Neema na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo ziwe pamoja nanyi wafuatiliaji na wasikizaji mkiwa Kenya na nje ya Kenya, tunasema diaspora. Tumerudi tena tukiwa na maneno mazuri matamu sawa sawa, lakini ya kukata pande mbili, yaani anakata kuwili, kwa sababu ukweli kwa sasa ni jambo ambalo halipendwi na watu ambao wanaishi duniani kwa sasa. Na jana tuliweza kutoa mkanda ama video ambayo imeenda kweli, watu wengi wamebarikiwa na ushuhuda na wengine wameumia. Kwa hivyo haikosi kuwa na pande mbili. Sasa tena leo tumekuja na tunataka tuendelee na ushuhuda. Pastor Chai ako hapa, na wale ambaye mlifuatilia jana mliona ya kwamba Pastor Chai ni mtu ambaye ni mzima, yaani ni mtu mzima tena amesoma, ana cheti, anaweza kuwekelea kwa meza hivi ya kwamba mimi nina degree ya biolojia, anaweza weka kwa meza. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo limejulikana waziwazi mbele ya watu. Sasa tunataka tuombe, tukishamaliza kuomba watumishi hawa wajitambulishe, alafu tuende na mkanda wa pili part 2, na tutaenda mpaka part 3 wakati mwingine mpaka part 4 mpaka kieleweke. Tunaomba. Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu wa pekee wa kweli, jina lako litukuzwe kwa ajili ya Yesu Kristo Bwana wetu, Mwokozi wetu na Mwokozi wa ulimwengu mzima kwa ujumla. Tunapoanza mkanda huu, tunaomba uweze kuwa mwenyekiti. Ushuhuda wa Pastor Chai, hebu uwe mahubiri, uwakomboe wale wamefungwa katika madhehebu ambayo imekuasi wewe. Okoa watu wako, na vile vile pia nasi tuwadae pamoja na kila moja kwa ajili ya ufalme wako, kwa jina la Yesu tumeomba.
Amina. Amina.
Amen. Kwa hivyo ndugu Onyango, karibu uweze kumkaribisha ndugu Chai. Karibu.
Asante, asante watumishi. Kwanza tujuliane hali watumishi. Tangu jana.
Asante sana.
Mungu ni mwema.
Nashukuru kabisa. Mungu ni mwema kabisa.
Asante sana watumishi.
Asante sana.
Asante.
Salama sana.
Wapendwa
Asante sana.
Salama sana Pastor.
watazamaji, tunashukuru Mungu sana na sitachukua muda mrefu.
Thank you very much.
Ni kusema tu ya kwamba Mungu ni mwaminifu kabisa, na leo tena ametubariki na Mungu ametupatia nafasi ili kwamba tuweze kuendelea kusikiliza mchungaji, mjumbe wa Mungu Pastor Chai. Kwa hivyo popote ambapo mnafuatilia, tunawapenda kwa jina la Yesu. Kwa hivyo leo tena nafikiri itakuwa ni vizuri tuweze kusikiliza eneo la pili, part 2, sehemu ya pili, uweze kujenga hoja.
Kweli. Kweli kabisa.
Jana ulitueleza historia ya kwako, yale ambayo yalijiri pale nyuma, familia, tukaona jinsi ambavyo Mungu alitenda makuu katika maisha yako kibinafsi, hasa baada ya kutueleza ya kwamba katika jamii yako hakuna mtu alimjua Mungu.
Kweli. Kweli kabisa. Kweli kabisa. Kweli kabisa. Amen kabisa. Ndio. Kabisa.
Baadaye ukaingia kwenye kanisa la Pefa, kisha baadaye kimiujiza wa Mungu ukaingia katika kanisa la Waadventista wa Sabato.
Ndio. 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 Kabisa kabisa.
Sasa jana pia umetueleza historia nzuri jinsi ambavyo Mungu aliwaelekeza mpaka mkajua ukweli mwingi.
Kabisa. Kabisa kabisa.
Sasa leo uko na yapi ya kutueleza pamoja na wale wanaofuatilia pengine?
Ya leo kusema ule ukweli ni mazito.
Naam, karibu sana mchungaji.
Mambo ya leo ni mazito sana, ambayo sasa ni kama ninatengeza msingi wa kile ambacho ningetaka nizungumze. Sasa jana ilikuwa tunatoa ushuhuda ya vile tulivyomjua Mungu kwa uhakika wa mwito wake. Sasa leo ninaingia katika kiini chenyewe cha mazungumzo yote ambayo yameweza kunileta hapa kwa faida ya watu wa Mungu.
Naam.
Sijui kama kuna lolote la kuzungumza. Sasa ndio sasa uniachie uwanja sasa.
Yaani mchungaji, uwanja ni wako.
Uwanjani wangu sasa.
Leo tunataka tusikie.
Asante sana.
Ni kitu gani haswa umegundua katika kusoma kwako, maana umeenda mpaka Bugema University.
Asante sana. Asante sana, asante sana.
Ni kitu gani umegundua, masomo ni yapi uliona, mambo kama hayo, ama ni nini unataka kutuelezea leo?
Ni kweli, ni kweli. Ni sawa.
Karibu, karibu mtumishi.
Asante sana, nashukuru sana watumishi wa Mungu, na nataka niwashukuru, nimshukuru Mwenyezi Mungu tena kwa siku ya leo, na nishukuru pia watumishi wa Mungu kwa kunipa nafasi hii kuwako katika mahali hapa ili kuweza kuzungumza pamoja na watu wa Mungu kote duniani. Na ninahisi hata kama tumeomba, ninahisi ya kwamba niombe kidogo, alafu sasa nianze mazungumzo ya leo. Tunaomba. Baba, katika jina la Yesu, ninakuja mbele za uso wako wakati huu nikiomba hekima na maarifa. Roho yako Mtakatifu akaweze kunitawala ili kusionekane chochote ambacho mtu anaweza kutaja kwamba kiburi ama majivuno, bali wewe peke yake ukaonekane kwa mwito wako wa unyenyekevu ambao Bwana unaambatana na wale wote ambao wanaliamini jina lako. Unipe hekima na maarifa na unikumbushe yote kwa kadri ulivyoahidi kupitia kwa Roho Mtakatifu, na uguse yule ambaye anaweza kunisikiliza pale, asinione tu kama mwanadamu, lakini Bwana akafahamu ya kwamba unanena kupitia kwa wanadamu, kupitia kwa Roho Mtakatifu. Uwe pamoja nasi hadi mwisho, na ni katika jina la Yesu le Bwana mkombozi wetu tunaomba na kuamini.
Amina, amina, amina.
Asanteni sana. Kabla sijaweza kuanza, kwa sababu every series it will take about an hour. So kabla hamja set time, kuna mambo kadhaa hapa ambayo nataka niweze tu kama opening remark, because it's very very important. Kuna issues ambazo nataka nizi address, then I go to the opening remark of the today's presentation, then I will go straight to the presentation itself. Na issue ya kwanza, jana watu walikuwa wanafuatilizia sana, na kuna issue ambayo labda pengine ningependa niiweke very clear kwa kila mtu ambaye ananisikiza. Okay, huyu ambaye alitoa hii concern ni ndugu mzuri tu, ni rafiki yangu sana, na aliongea hayo maneno akitakia kwamba yakaweze kufanikiwa. Hakuniambia haya kwa njia mbaya. Kuna statement ambayo nilisema kwamba kama wazee wa kanisa hawawezi kujibu hoja hizi. Sasa wajua, labda mwingine aliweza kuwa alikuwa ameelewa kwamba ni kama ni kiburi ya kwamba wazee wa kanisa they cannot answer anything. Lakini ilikuwa anamaanisha hivi, wazee wa kanisa ni watu wazuri na wengine wamesoma vizuri sana, lakini kuna wengine ambao kazi yao labda pengine ni kutukana tu, yani matusi. They defend the gospel wakitumia labda pengine mara nyingine matusi na hawana zile facts. Hiyo ndio nilikuwa na refer kwa hao. Sijamaanisha ama sijadunisha wazee wa kanisa. Najua kuna wazee wazuri wa kanisa ambao wanaelewa maneno na mnaweza kuzungumza vizuri maneno ya Mungu. So nafikiri hiyo issue ndio nilikuwa namaanisha hivyo, si kwamba namaanisha ati kudharau, no. Msinielewe hivyo ndugu zangu wazee wa kanisa, na nawaelewa na nawaheshimu na nawapenda. Na kitu cha pili, kuna watu walikuwa wamezungumza kwamba kuhusu topic ambayo tumeweka pale ya kwamba kwa nini nimeamua kutoka katika kanisa la SDA. Wengine wakasema labda wengine wata put off masikio yao kwamba wasisikize kile ambacho nina present kwa sababu ya hiyo anwani ama topic ambayo nimeweka pale. Nataka nijibu hivi ya kwamba na niliandika hivyo kwa, ama iliandikika hivyo kwa sababu na nyinyi mnajua na mtakubaliana na mimi ya kwamba mtu yoyote katika kanisa hivi sasa akiongea ukweli kabisa huwa anafukuzwa. Hiyo ndio kitu ambayo iko, huwa anafukuzwa. Hawataki kujua yule mtu anaongea ukweli, hawataki hata kumpa ile kwamba hearing aweze kuzungumza wamsikie. So they just chase that person out of the church, alafu wanasema kwamba ni shaking. So shaking kwao ni kufukuza, hata kama unaongea ukweli. Alafu yani tu kwa rahisi rahisi wanakuambia ni shaking after they have chased you out. So kwa sababu hiyo ndio nikaweka, but nataka niseme ya kwamba mimi ninajua hata wakati huu naweza kuwa hata labda nimewekewa vikao ya kwamba sasa nifukuzwe. So that's why I am prepared for anything, kwa Kwa sababu hata manabii wa zamani na wale waliosimama katika kweli zamani pia walipitia mambo kama hayo. So kama itatokea kama hiyo, it's okay.
Naam.
But mimi nimekuja hapa, sijakuja hapa kukejeli mtu, kutukana mtu ama kuenda katika personal attacks or something like that. Mimi tu nasimamia ukweli wa Biblia, hiyo ndio imenileta hapa. Na wengine pia waliuliza kuhusu my mother's issue, ya kwamba kuhusu yale maneno yote niliwaambia jana ya kwamba tuliandika na yako. Kwa wale ambao wanataka ushuhuda direct wanaweza kutembea pale, na hata kama vyombo vya habari, na anaweza akazungumza, bado ako sawa, kwa sababu yayo mafundisho Mungu alimfunulia health wise ako sawa, na anaweza akazungumza yeye mwenyewe bado. So anaweza akaclarify katika yale mambo ambayo nilizungumza jana na yale yote ambayo amepitia, kwa sababu kwa ile misukosuko yote alipitia mpaka depression ikaweza, niliweza tu kwa sababu ile vita kila mahali, kila mahali anatajwa, na hata labda pengine akasema aliweka tu tumaini lake kwa Mungu na bado hajapoteza matumaini, bado anamwamini Mungu na ako sawa. Kwa hivyo nashukuru Mungu. Kwa wale ambao watataka more information, I'm here na naweza kuwa guide vile ambavyo wanaweza kumuona huyo mama. Asante, asanteni sana. Sasa unaweza kunihesabia sasa muda.
Hamna tatizo.
Sawa sawa.
Hamna.
Sasa ninaanza, hiyo ilikuwa tu ninaweka issues, sawa. Sasa ninaingia katika kiini chenyewe. Na katika mazungumzo ya leo tunazungumzia kuhusu kanisa na imani ya kanisa, hasa kuanzia mwanzo. Sasa hii tunazungumzia kanisa la mitume mpaka about 100 AD. Hiyo ndio kipindi sasa inaenda walikuwa wanaamini nini, walikuwa wanafundisha nini. So hiyo ndio mambo ambayo nataka nizungumze. Na in my opening remark, kuna watu wengi wamezungumza hata kwa shule, mara nyingine walimu na hata labda pastors ama wahubiri wa kanisa wanasema ya kwamba kwa nini kila wakati Trinity? Kuna vitu zingine za maana sana tunaweza kuzizungumzia, lakini Trinity
Haina
haina wokovu. Kwa nini tusiconcentrate katika mambo mengine? Sasa ngoja niwaulize wale ambao kabisa wanasoma unabii ama ni walimu wa kanisa.
Aha.
Sasa wanaweza kufundisha dunia wajue Mungu. Nataka niulize hivi, the final conflict between God and the devil, ni vita aina gani ambavyo vitakuwa? The final conflict is about worship. Is about worship.
Ibada.
Ibada.
Na atakayeabudiwa peke yake.
Atakaye, kwa hivyo kama unaongea kuhusu issue ya ibada, ina maana huwezi kuongea kuhusu issue ya ibada mpaka uongee kuhusu Mungu. Na kama utaongea kuhusu Mungu, definitely lazima Trinity inakuwa pale. That's why in fact Trinity ni ndio naweza kusema ndio uchawi mkubwa zaidi shetani aliwahi kufanikiwa kuchupui ama kuingiza katika kanisa, na utaweza kufahamu kuhusu mambo haya.
msingi.
So kwa hivyo tuseme ya kwamba the last conflict ambayo itakuwa the final war between God and the devil is about worship, who is to be worshipped, nani mwenye kuabudiwa. Na kama tutaongea nani mwenye kuabudiwa, hatuwezi kuavoid the Trinity doctrine. Ndio sababu tunasema hiyo ndio msingi wa kila kitu, kwa sababu hata the Ten Commandments ya kwanza inasema nini?
Usiwe na miungu mingine.
Usiwe na mungu mwingine. So it's about God. Sasa mtu wajua akiongea tu casual like that, hajaelewa the nature of this war. Unaona?
Na Mungu akaweka ikiwa amri ya kwanza.
Yes, na Mungu akaweka kuwa amri ya kwanza. Kwa nini hakuweka nyingine yoyote ikawa ya kwanza? Kwa nini aliweka hiyo?
Angeweka ya kwanza ikisema usizini.
Yes, ndiyo sababu usidanganywe na mtu. Hii ndiyo muhimu zaidi ya topic zote ambazo mtu wa Mungu anaweza kutaka kufahamu. Kwa hivyo tutakuwa tunazungumzia, na ni kwa sababu hiyo. Kwa hivyo tutakuwa tunazungumzia kipindi cha kanisa. Sasa nimeanza sasa katika masuala ambayo jana nilikuwa nimesema hapa, na nataka na jana niliwahakikishia na kabisa itakuwa kweli ya kwamba hapa tunafunua ukweli, and we will be smashing the idol. We'll be smashing the idol called the Trinity na mafundisho mengine ambayo yatakuwa yanaambatana na hiyo. Sasa nataka nimewaambia kwamba the period which we'll be covering is between 31 AD to 100 AD.
Ndio tutakuwa tuna cover ni doctrines gani ambazo kanisa lilikuwa linaamini, na hapo lazima tutaenda katika Biblia. So leo kutakuwa na kusoma. Leo kutakuwa na kusoma, kwa hivyo ujiandae mahali na kitabu chako ama mahali kama utaweza kunukuu, uweze kunukuu mahali hapa. So tuseme kabla sasa sijaweza kunukuu Biblia, nataka nizungumzie kitu kimoja ambacho tunataka tuzungumzie lile eneo ambalo linazungumzia. Tukizungumzia kuhusu the Apostolic Church, lazima tunaanzia kule Jerusalem. Lazima tunazungumzia kuhusu nchi ya Canaan. Unaona, na mazingara walikuwa wanaishi ni mazingara gani? Ukiangalia vizuri katika the geographical place ambayo tunazungumzia hapa, which is Canaan, it was between juu yake ile map ya wakati ule, juu yake ilikuwa ni mahali kunaitwa Sumeria, na the south side ilikuwa inaitwa Egypt. So katika Sumeria, which is on the north, and Egypt on the south, walikuwa ni watu ambao wanaamini kitu inaitwa polytheism. Umeelewa? Polytheism, ibada ya miungu wengi.
Miungu.
So nataka uelewe statement kwa sababu itatumika sana, ni msingi ninatengeza na itatumika kule mbele. So what is polytheism? Kwa sababu Sumerians, they believed in many gods, which is polytheism. And also in Egypt is the same, which was the southern side. Na in polytheism, nilipokuwa naangalia dictionary inaitwa Britannica Dictionary.
Dictionary.
Yeah, ikawa inasema polytheism is the belief in worship of multiple gods or deities commonly organized in a pantheon, with each divinity governing specific aspect of life. Yaani ni kwamba ni imani ya miungu wengi ambao wanakuwa grouped pamoja katika kitu inaitwa pantheon of gods. Sasa ukiangalia in Sumeria walikuwa wana hiyo, na walikuwa katika wakijenga katika miji yao, walikuwa pale katikati wanatengeza ni kama kitu inaitwa temple, inaitwa the Ziggurat, ambao walikuwa pale ndani ndio kuna ile miungu. So they used to practice polytheism. Polytheism ndio walikuwa wana, ndio ilikuwa ni itikadi ya imani yao, ile miungu ambayo ilikuwa pale. Na in polytheism tumepata kwamba ni miungu zaidi ya mmoja wanakuja pamoja, alafu wana form kitu inaitwa pantheon. Yani it's a group, alafu kila mtu ana play a specific role, lakini wanaelewana wote wote pamoja. Kwa hivyo si imani katika Mungu moja, lakini ni imani katika miungu zaidi ya mmoja, lakini wanakuja pamoja, wana form unity. Sasa ukija ukiangalia hii dhana ya Trinity baadaye utakuja kugundua kwamba it is the same same concept of polytheism ambayo but it was modified. Umeelewa vizuri, eh? It was modified to con the Christians. But ni wakati gani tutakuja kujua, because utakuja kugundua kwamba Trinity and polytheism is just the same, kwa sababu hii inasema ni miungu wamekuja pamoja, wote ni miungu kwa sababu wana nature ya miungu, lakini wamekuja kwa kitu inaitwa polytheism, wanakuja inaitwa pantheon, yani they have grouped together, so kila mtu amejiassign duty. Nafikiri mnanielewa vizuri, eh? Na ukija ukiangalia hii vizuri sasa utakuja kugundua baadaye nitakapokuwa tunaeleza kuhusu sasa Trinity, utakuja kugundua kwamba it's just the same, lakini sasa ilipewa jina lingine ili sasa Wakristo wasigundue. Lakini hizi vitu tutavifahamu baadaye tutakapokuwa tunaendelea. Now the setup of the worship of Israel was not, yani haikuwa sasa Mungu akaja kuanzisha kitu inaitwa monotheism, which is a belief in one God. Tunaelewana vizuri, eh? Ni belief in one God of heaven, which was not like polytheism, ama it was against polytheism. So Mungu akaita watu, akaita kanisa. Unaona, ukisoma vizuri unaambiwa kanisa lilianza wakati wa Ibrahim, the one who is called out ndio ni kanisa. So Mungu akamuita Ibrahimu out, akakuja sasa akamfundisha imani ya Mungu mmoja, tofauti na polytheism ambayo ilikuwa iko wakati ule. So nafikiri hapo nimeweza kuweka msingi mzuri. So in Old Testament Mungu ametambulika kama nani? Sasa hapa tunaanza kusoma kwa wale wenye kuandika waweze kuandika. Katika Old Testament Mungu anatambulika kama nani? Deuteronomy chapter 32 verse 3 to 4, then verse 6. Nipate msomaji, manake leo tutasoma kwa sababu ni msingi wangu uko katika Biblia. Deuteronomy 32 verse 3 to 4, then verse 6. Some pale.
Inasema, maana nitalitangaza jina la Bwana. Mpeni ukuu Mungu wetu.
Naam.
Yeye mwamba, kazi yake ni kamilifu. Maana njia zote ni haki. Mungu wa uaminifu, asiye na uovu.
Mungu wa uaminifu, Asiye na uovu. Endelea. Umefika verse ngapi?
Sasa naenda mstari wa 6.
Endelea mstari wa 6.
Je, mnamulipa Bwana hivi? Enyi watu wapumbavu na ujinga? Je, yeye siye baba yako aliyekununua?
Je, yeye siye baba yako aliyekununua?
Amekufanya na kukuweka imara.
Kwa hivyo katika verse 6 nasema inamtambua Mungu kama nani? Kama Baba. That is the Old Testament. And First Chronicles chapter 29 verse 10. First Chronicles 29 verse 10. Tumeangalia hiyo Deuteronomy, inamtambua Mungu, inamtaja Mungu katika Agano la Kale kama nani? Kama Baba, our Father.
29 verse 10.
Yes.
Inasema,
Inasemaje?
Kwa hiyo Daudi akamuhimidi Bwana.
Naam.
Mbele ya mkutano wote.
Naam.
Naye Daudi akasema, Uhimidiwe e Bwana.
Naye Daudi akasemaje? Uhimidiwe e Bwana
Mungu wa Israeli,
Mungu wa Israeli, baba yetu, Na milele na milele.
baba yetu, milele na milele.
Unaona vile mtiririko unaenda?
Naam, naam.
Ni Daudi huyo ambaye ni nani? Ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu, anamuaddress Mungu wa mbinguni kama Baba. Hivyo ndivyo Biblia inatuambia. Tuende kitabu kingine katika Isaya 64 verse 8. Isaya 64 verse 8.
Isaya 64
Verse 8.
Isaya 64 verse 8.
64 verse 8. Ama hata before, okay, enda, lakini ilikuwa tuende Psalms, lakini anyway vile umefika hapo unaweza ukasoma tu.
Lakini sasa e Bwana, wewe u baba yetu.
Wewe u baba yetu, our father, our father, addressing to God. Tosha tu huko mbele, because nataka ni prove ya kwamba Mungu alikuwa anakuwa addressed kama nani? Anakuwa addressed kama baba. Na hizo aya zote hata ukisoma katika Kiingereza itakueleza vizuri sana. Enda Psalms 89 verse 26. Kwa sababu ya muda vitu zingine nafikiri tunaweza kuwa hatutasoma, lakini nataka Psalms 89 verse 26.
Psalms
Biblia inasemaje?
89:26. Kitabu cha Zaburi 89.
Inasemaje?
Yeye ataniita.
Yeye ataniita.
Wewe baba yangu.
Wewe baba yangu.
Mungu wangu, na Bwana Mungu wangu na mwamba wa wokovu wangu.
Mungu wangu. Okay, baba yangu, mwamba wangu wa wokovu wangu.
wa wokovu
Ukienda Malaki 1:6 pia anaitwa baba. Ukienda Isaia 63 verse 16, Mungu anakuwa addressed as our father, our father, Avinu, our father in Hebrew, Avinu, our father. Kwa hivyo katika Agano la Kale lina cement, kwa sababu hata wakati Yesu amekuja katika ulimwengu huu na hata mitume walipokuwa wanafundisha, Agano Jipya lilikuwa bado halijaandikwa, kwa sababu walikuwa wanaamini ya kwamba Yesu tu angekuja tu wakati huo, lakini walipoona kwamba sasa muda umekaa, ikabidi iandikwe so that isije ikapotea ile imani, ndio Agano Jipya likaandikwa, na limeandikwa likiambatana sambamba na Agano la Kale. So katika aya hizo zinakuonesha ya kwamba Waisraeli waliamini ya kwamba Mungu wa Biblia, Mungu wa Israeli ni Mungu mmoja, na wanamwadresi kama baba katika maandiko haya ambayo mimi nimeweza kutoa, sijaongeza chochote. Wakati mmoja tukiwa darasa, na tulikuwa tunajadilia kuhusu, tulikuwa tunaongea kuhusu hii maneno tukiwa kwa darasa.
Naam. Ukiwa class.
Yes, na Katika shule kule tukisoma.
Darasa gani? Ile theolojia.
Yes. Wakati mmoja profesa alipokuwa akitoa lectures, kuna mmoja aliweza kutoa ile Deuteronomy 6:4. Ile inasema, ile inataja Elohim. Sasa yeye Yule mwalimu ama yule mwanafunzi pastor, a student pastor, akatoa hiyo akisema kwamba Alikuwa anataka kuprove Trinity.
Elohim. Ni plural.
Akasema Elohim ni plural. Lakini yule profesa alitujibu tu direct akasema ya kwamba you cannot use such a verse kwa watu ambao especially kwa Myahudi. Unaelewa?
Maana ni lugha yao halisi.
Sasa uprove ya kwamba hati hiyo aya uitumie hati kwa sababu Elohim imetaja plurality ya Mungu, hati useme kwamba sasa ni Mungu zaidi ya mmoja. No, akasema no. Hiyo anasema is the majestic power. So you cannot use that verse. Yeye mwenyewe direct alitujibu tu akasema you cannot use that verse to prove Trinity.
Wayahudi wenyewe, maana ni lugha yao.
Yes, Wayahudi wenyewe na yes, na lugha ya kisomi. Ndio sababu nimesema, wajua mtu anaweza kuwa amesoma soma tu hivi alafu ndio ilikuwa anamaanisha jana. So ni kwamba ukisoma lazima ujue pia lugha ya Biblia, matumizi ya maneno ya Biblia, so that usionekane ya kwamba huelewi kile ambacho unazungumzia.
Kweli.
So you cannot use that Deuteronomy 6:4 hati kwamba Mungu ni Elohim. Yaani hiyo ni hata Musa, si kuna mahali kwamba Mungu alimuita Elohim. So inamaanisha alikuwa ni Musa wangapi? You see? So hiyo haimaanishi ya kwamba Mungu sasa it was not meant to be numerical, but ilikuwa inamaanisha kuhusu the majestic power of God.
Majestic.
Sasa yeye akataja kwamba labda utumie another place, labda kama Genesis 1:26, then akasema tena you convince that person mpaka prove ya kwamba us inaingia hiyo Trinity. You see? So hata ukitumia hiyo Genesis 1:26 pia nasema kwamba you have to prove to that person. So which means pia unaweza kushindwa kuprove, of which pia tutaitumia hapa ya kwamba you cannot prove, also you cannot use Genesis 1:26 to prove about the Trinity. So that is the Old Testament belief ya kwamba they believed in one God, the Father of the heavens and the earth. Na huyo ndiye Mungu wa Israeli against polytheism, ambayo ni miungu inakuja pamoja, then wanaform pantheon of God, wanaform kigrupu cha miungu, hati kila mmoja ana nature yake ya Mungu. Sasa hao kwa sababu wana nature ya Mungu wanakuja pamoja, sasa wanaform agreement sawa sawa tu na Trinity. Wanasema kwamba wote ni Mungu kivyao, lakini walikuja pamoja wakaform agreement. So unaona ni polytheism hiyo kitu.
Kabisa.
It's just the same, lakini imekuwa modified in a way ili sasa watu wasiweze, lakini huko mbele tutaiprove ya kwamba ni hiyo kabisa.
Ni hiyo hiyo, ni hiyo.
Ni hiyo hiyo kabisa. Sasa that is the Old Testament. Let's come now to the New Testament. Tuangalie haraka haraka tu. Twende katika Mark. Je, katika New Testament, Yesu, tunamuuliza Yesu mwenyewe, wewe Yesu ndio ulikuja kutufunulia Mungu. Je, Bwana wetu unasemaje kuhusu swala hili? Kwa sababu watu wengi wanaweza kusema mimi ninadanganya, lakini wacha nimnukuu Yesu katika Marko 1:22, alafu uruke 25 na 26. Haraka haraka ili tuweze.
Luka
Mark
Mark chapter 11 from verse 22.
11 or 1? 11, eh?
Mark 11. Yeah. Mark 11.
basi
Mark 11 22. Then utaruka hapo uende 25 and 26.
Yesu akajibu akamwambia, mwaminini Mungu.
Akasemaje? Muaminini Mungu.
Na niende ngapi?
Endelea, umemaliza 22.
Mwaminini Mungu.
Enda 25 na 26.
Nimemaliza. Nanyi kila msimamapo na kusali,
Nanyi kila msimamapo na kusali.
sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni,
Endelea, tusamehe. Ili na Baba yenu aliye wapi?
aliye mbinguni.
Si unaona hapa Yesu anaendelesha imani ile ile ya Agano la Kale. Si unaona?
Kweli
Anasema ili Baba yenu aliye wapi?
Mbinguni.
Na kule tumepata manabii na mitume, na pia hata King David alimwadresi Mungu kama nani? Kama Baba.
kama Baba
Na hapa Yesu pia anasema Baba yenu aliye wapi?
Mbinguni.
aliye mbinguni.
Mbinguni. Tunaelewana vizuri eh?
Naam.
Enda katika kitabu cha, enda katika Yohana.
Wacha nisome 20 na 26.
Umemaliza 26? Yes.
Lakini kama ninyi hamsamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu.
Lakini kama ninyi hamsamehi, wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu. Kwa hivyo kwa mujibu wa Yesu mwenyewe anamuaddress Baba, anamuaddress Mungu aliye juu mbinguni kama Baba.
Aha, kabisa.
Tunaelewana vizuri? There is no controversy on that. Enda John 4:21. Nimekwambia mtumishi utasoma sana leo. Are you prepared for that?
Niko sawa, niko sawa.
Soma Yohana 4:21 uende kwa upesi upesi kidogo.
Yohana 4
Ama enda Yohana 6. Yohana 4, soma Yohana 4:21. Soma Yohana.
21 inasema,
Inasemaje? Mpaka 24.
Yesu Akamwambia, Mama, unisadiki, saa inakuja ambaye hamtamwabudu Baba
Akasemaje? Mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu.
katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi.
Katika kwa wokovu unatoka katika, umemaliza 24?
Sasa niko 23. Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabudu halisi
Nayo saa ipo, waabudu halisi
watamwabudu Baba,
watamwabudu Baba,
watamwabudu Baba,
watamwabudu Baba katika roho na kweli.
katika roho na kweli.
Kwa hivyo ni kwa maana Baba
Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu.
kama hao wamwabudu. Hiyo ni ushahidi wa pili wa Yesu mwenyewe.
24.
Ana 24.
Mungu ni roho,
Hatatosha huko, hata wachana naye. Hiyo tu inatosha. Ni ushuhuda wa pili Yesu mwenyewe. Sasa tunamnukuu Yesu anamwadresi Mungu kama Baba.
Kama Baba.
Na hapo hakuna swali. Agano la Kale Mungu anakuadresi kama Baba.
Kwa hivyo kabla hujapita hapo, katika hii mstari wa 24 mtu asije akasema umeuacha.
Naam, naam. Naam. Naam.
Muktadha ambayo tumeteremka naye, Yesu anaongelea mwenye kuabudiwa kwa roho na kweli ni Baba.
Naam. Yes. Yes. Ni Baba.
Kwa hivyo andiko hili inasema Mungu ni roho.
Naam.
Hiyo 24 inasema Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imempasa kumwabudu katika roho na kweli.
Katika roho na kweli.
Kwa hivyo huyu Mungu ambaye ni roho, Mungu ni roho.
Naam. Yeah, ambaye ni huyo Baba hivyo Kabisa kabisa.
Kwa hivyo ni Baba, sio Mungu Roho Mtakatifu.
Hiyo tutakuja. Hiyo tutakuja. Wewe tulia hivyo, hata usifanye haraka. Hiyo tutakuja.
Ni sawa, nilikuwa nataka
Mimi nataka nijenge msingi wa kwanza manabii waliotangulia, imani ya zamani, alafu Yesu ambaye amekuja kutufunulia Mungu anatuelekeza katika imani hiyo hiyo ya kwamba Mungu wa mbinguni katika Biblia ni Baba, na maneno haya tutayathibitisha kabisa kabisa kiukweli, na nitazungumza na tutaona hiyo. Hebu enda katika Yohana 6:27 na 28. Hebu Yohana 16, sorry. Yohana 16 27 na 28. Zingine tutaziruka, tutafanya tu kutajia, utaandika na utasoma. Lakini hii nataka tuisome. Yohana 16:27 mpaka 28. Biblia inasemaje pale?
Yohana 16:27 mpaka 28.
Inasemaje?
Kwa wale wananukuu na kuandika maandiko matakatifu.
Naam, inasemaje?
Kwa maana Baba mwenyewe,
Kwa maana Baba mwenyewe awapenda,
awapenda, kwa kuwa ninyi mnanipenda mimi,
kwa kuwa ninyi mnanipenda mimi,
kusudi ya kwamba mimi nilitoka kwa Baba,
kisudi ya kwamba mimi nalitoka kwa Baba,
nilitoka kwa Baba, nami nimekuja hapa ulimwenguni,
nami nimekuja hapa nini? Ulimwenguni.
Tena na uacha ulimwengu na kwenda kwa Baba.
Tena nauacha ulimwengu na kwenda kwa Baba. Kwa hivyo kama wewe si mbishi, kama wewe kweli una nia kufahamu Mungu kabisa, katika maneno haya hautakuwa na upinzani ama hautakuwa na kuargue kwamba katika lugha ya Biblia tunapotaja neno Mungu lina refer to God the Father. Lakini tutakuja hapo mbele kujua kwa nini Yesu ana asili ya Mungu ama anaitwa Mungu. Tutakuja kujua hapo. Lakini sasa haitakuwa kwamba ni Mungu Mwana. Tutakuja kujua pale mbele tutakapokuwa tunaendelea. Lakini katika lugha ya Biblia inapotaja neno Mungu inataja in reference to the Father. Hivyo ndio usage of the Bible, hivyo ndio usage of the word God unaposoma Old Testament na unaposoma katika New Testament. Na nataka nitaongea kuna maneno ambayo nita crown katika maneno haya yote after nimemaliza kusoma yale yote nataka nisome. So is the Father one true God per the Old Testament text? Je, Mungu ni Baba katika Old Testament text? Je, Mungu mmoja ndiye yule ambaye anaitwa Baba katika Old Testament? Hiyo tumesoma, hebu soma hiyo. First Chronicles tumesoma, and then usome Malachi 2 2 2:10.
Tumesoma. Wacha tusome Malaki. Wacha tusome Malaki 2:10.
Malaki 2:10.
Malaki 2:10 inasema hivi: Je, sisi sote hatuna baba mmoja?
Inasemaje? Inasemaje? Je, sisi wote hatuna baba mmoja? Ama hiyo imesema je, sisi wote hatuna
Baba wawili.
haijasema hatuna. Je, sisi wote hatuna hatuna Baba, Mwana na Roho, singesema kitu kama hiyo.
Ningesema kitu kama hiyo.
Lakini nasema je, sisi wote hatuna baba mmoja? Hiyo imani, it is foreign to the Jewish nation and to the Jewish religion.
Alafu
That's why the Christianity we have today, it is not possible to convince a Jew.
Hauwezi kabisa.
You cannot convince a Jew using the Trinity doctrine.
ukitumiaga Trinity
Hawezi, you cannot. That's why mimi nawapenda wale watu, hata kama wanapata shida kupigwa na mabomu saa zote, at least they still have a sign. Bado ni sign ya Mungu, bado Mungu anawapenda wale watu, ya kwamba they are there to show us, wakati hata sisi kama tumepotoka huku na huku, lakini Myahudi hata licha yote na mambo yote yamefanyika, lakini huwezi mtoa hapo, ya kwamba Mungu mmoja huwezi mtoa, na hizo vitu zote, hadi terminologies zote tunatumia sasa kama Wakristo, we cannot go there and
hajamuacha, hamtoi kwa Mungu moja.
Kuweka mikutano na kuwa convince.
hatuwezi, you can't, you can't.
Unaweza uende ukaseme ninasema, je, sisi zote hatuna?
Umemaliza hiyo verse 10?
Mbona hii mada imekuwa tamu leo?
Sema hivyo.
Je, sisi sote hatuna baba moja?
Je, sisi wote hatuna baba mmoja?
Mungu aliyetuumba siye mmoja tu?
Mungu aliyetuumba siye mmoja tu?
Na ni swali tena hiyo.
Umeelewa? Siye mmoja tu. Kwa hivyo katika, unaona, unajua mtu sema ati Mungu ni nafsi tatu. Hata ukitaja neno God, nafsi tatu, Baba, Mwana na Roho. Ukifuata katika maandiko, that thing is not there.
Hakuna.
Mungu hana nafsi mbili ama tatu ama nne. Unapotaja na nitaeleza zaidi huko mpaka sisi tuliumbwa in the image of God. Nitakuja mpaka vile nieleze vile Mungu alivyomuumba mwanadamu, vile pia hata ukitumia hiyo, ati watu wengine wanasema ati humanity is one, lakini sasa in that humanity the two. Umeelewa? Nitakuja kueleza hiyo uone ya kwamba hata hiyo Trinity haingii hapo.
Wanasema kwa wanadamu kuna maji, kuna nyama, kuna damu, mtu mmoja. Kwa hivyo ni kama kusema Baba, Mwana na Roho.
Mifupa
Kwa hiyo mifupa hawahesabu.
Kuna kitu pia ningependa, sijui kama iko huko mbele, lakini niko very interested kujua wakati mlikuwa pale shule, the doctrine of God, was it tackled as a unit or as a what?
Naam. Yes.
Your doctrine, challenges zilikuwa gani?
You know in school, eh? In school, wacha nikwambie, those professors are very smart.
Yes.
Usifikirie kule shule hata watu wanaenda kufundishwa vitu ambazo hazieleweki. In fact, wacha nikwambie, kama kuna maprofesa ambao wanaweza kufundisha doctrines vizuri, you can go to Bugema University. They are very, very they are very sharp and they are very smart and they ground you into the Bible. But what they say ni kwamba kuna vitu zingine, unajua, kama labda zinaleta controversy, they rather not, they live, wanasema wewe mwenyewe you go and do your own research.
Oh.
Umenelewa? Sio kwamba watakubebesha vitu, lakini watakufundisha Biblia uweze kuelewa, and from there wewe mwenyewe ukitaka kusoma zaidi you will understand things.
Aha.
Tunaelewana vizuri, eh? But they are very smart. What I can say is that they are very smart and they are very good and I really respect them. Na ukiangalia katika hiyo ni Malachi.
Mara 2:10 tumeisoma.
Malachi tu tumesoma.
Tumeisoma.
Sasa what about the New Testament? Hapa tutasoma. Sijui kama ndugu yangu umejitayarisha.
Tutasoma, mimi niko tayari, niko tayari.
Tutasoma. Okay.
Mimi kwa kusoma si mchezo.
What about the New Testament? Na moja kwa moja nitamquote Paul. Wajua Paul is the apostle to the Gentiles. Sisi. Wajua ni mtume wetu. Yule Bwana alituma kwa mataifa.
Kabisa.
Sisi. Je, huyu mtume wa kwa mataifa huyu Paulo alihubiri nini?
Alihubiri nani?
Imani yake ilikuwa ni nini kuhusu Mungu moja? Tunaelewana vizuri?
Kabisa.
Enda katika 1 Corinthians chapter 8 verse 6. Soma. Alafu tutamsoma zaidi. Tutamsoma zaidi. Mimi sitaongea sana, lakini nitakuwa tu nataka maandiko yenyewe yajizungumzie. 1 Corinthians 8 verse 6.
Inasema, lakini kwetu sisi
Inasemaje? Sikiza vizuri. Kwetu sisi
Mungu ni mmoja tu.
Mungu ni nini?
Ni mmoja tu
Ni mmoja tu ambaye
aliye Baba.
Hata wacha ni pause. Wewe angalia sasa hapo. Huyu ni mtume Paulo. Umeelewa vizuri? Manabii wote walizaliwa huko katika Israeli. Yesu mwenyewe akatokea huko. Na akamuona Yesu pale akienda Damascus kuangamiza Wakristo, kuwaua pale. Mungu akamtokea akamfunulia, si ndio? Ameandika hapa. Na anasema kwetu sisi Mungu ni nini?
Ni mmoja tu.
Tena amemrefer huyo Mungu ambaye ni mmoja wa Biblia, anaitwa Baba, anakuwa addressed as Father. Na hiyo mtu huwezi upinduke juu, ukasirike, utumie terminology za Biblia. Labda mtu awe na elimu mpaka akaandike yake, lakini kama ni hii Biblia ina misingi yake bwana.
Na ukitoka katika msingi mmoja unapinduka, unapinduka, unaenda huko. Lakini waandishi wa Biblia, they had one mindset ya kwamba God, when you say God, you refer God the Father. God the Father. Na nitakuja kwa sababu watu wengine watasema lakini Yesu ametajwa kama Mungu, angalia huyu anampinga Yesu kama Mungu. Watu wengine pasipo elimu, usifikirie sijui hiyo. Mimi ninajua na nitakuja na nitaeleza vizuri tu, na kama si mbishi utanielewa. Lakini kama labda wengine wanakuja vichwani mwao wamebeba dini, wamebeba vitu zao, wamebeba creeds, wamebeba elimu za wanataka kuzifit into the Bible.
Wanasema
No, Mimi sikuja na dini yoyote, nimekuja kama mtu ambaye anaeleza Biblia vile ilivyo, na utakapoiamini uwe mtu wa Mungu na uende mbinguni.
Mizigo hizi.
That is my business.
Wanaziita preconceived ideas.
Yes, ideas wanakuja na. Umemaliza hiyo aya, soma vizuri.
Lakini kwetu sisi, Mungu ni mmoja tu,
Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu, aliye Baba, endelea, ambaye vitu vyote vimetoka kwake,
aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake, nasi tunaishi kwake, Yuko.
nasi tunaishi kwake. Aya, sikiza sasa, hapo amemaliza ya kwanza, si ndio?
Amemaliza ya kwanza.
Amemaliza ya kwanza.
Ndio.
Alafu lakini yuko yuko na Bwana mmoja.
yuko, na Bwana mmoja, Yesu
Yesu Kristo. Angalia, hiyo ndio imani ya Paulo. Sasa wewe ukisema kwamba wewe tumejua katika imani ya mitume na manabii, sasa ndio hiyo. Hiyo ndio hiyo sasa. Paulo anasemaje? Kwetu sisi Mungu ni, tena anamtaja aliye Baba. Yesu amesema hivyo. Na hata vitabu zingine kwa sababu ya time viko vingi tu hapa. Unaweza ukaenda ukaandika vitabu zingine ambazo sikuzisoma. Unaweza kusoma John 20:17, hatutasoma hapa kwa sababu ya muda. Hiyo John 4 tumesoma, na hizo John 6:27 hatutasoma kwa sababu ya muda. So unakuta kwamba hayo yote yanaeleza kuhusu Mungu mmoja Ambaye ni Baba in the New Testament.
ambaye ni Baba.
Enda Ephesians chapter 4 verse 4 to 6. Sikiza vizuri haya maneno hapa.
Waefeso 4.
Nakwambia hapa ni uhondo wa maandiko. Unajua kama umesoma Biblia na hulipingi, you have confidence. Umeelewa? Hutaanza kuwa na hasira, hati sasa uanze kuchukia mtu. You will just read out the truth, and the truth will set you free. Kwa sababu sasa ukweli wa Mungu utakapoamini hautakuwa na stress katika moyo wako. Hebu soma Ephesians.
Mwili
Inasema mwili mwili mmoja, endelea.
mmoja, Na roho
na roho moja, endelea.
Kama na mlivyoitwa, katika tumaini moja, la wito, Wenu.
na kama mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu. Endelea.
Bwana mmoja,
Unasikia maneno Bwana ambaye Bwana katika New Testament context Ni Yesu Kristo.
moja, ni Yesu.
Unaelewa?
Ndio.
Yeye ndiye anaitwa nini?
Bwana mmoja.
Unaelewa vizuri eh?
Bwana mmoja.
Ametajwa hapo Bwana mmoja, imani nini?
imani moja,
Moja. Endelea.
Ubatizo, Mmoja.
ubatizo nini? Mmoja. Endelea.
Mungu.
Asikize hiyo maneno sasa. Kama Mungu Mungu nini?
mmoja. Mmoja.
Endelea umalize.
Naye
huyo Mungu mmoja ni Baba wa wote, aliye juu ya yote, na katika yote, na ndani ya yote.
ni Baba, wa wote, aliye juu ya yote, na katika yote, na ndani, ya yote,
Sasa mimi ni nani? Sasa nianze mimi ni nani sasa nianze kubisha? Hiyo andiko liko wazi Straight, liko straightforward, liko very clear kwamba Bwana mmoja ambaye ni Yesu Kristo, na ana heshima zote na ukuu wote ni wake yeye.
kabisa, very clear, kabisa,
Lakini ukiendelea pale mbele, the doctrine of the Bible, one God is the Father, ina reflect hapo katika Ephesians. Kama nimeongeza, utakuja useme hapa nimeongeza, maanake iko wazi, isome vizuri wewe mwenyewe. Ephesians 4:4 to 6 itakueleza Bwana imeweka pale kando, alafu inapotaja Mungu inamtaja aliye Baba. So Biblia inaenda mtiririko mmoja, hakuna diversion, hakuna diversion. Hiyo ni ukweli ambao hauwezi ukapingika. Alafu sasa enda Wathesalonike wa kwanza, uhondo bado. Wathesalonike wa kwanza 1:3 na 9. Soma pale.
Wathesalonike wa kwanza
1:3 na 9. Nasemaje?
Wala hatuachi kuikumbuka kazi yenu ya imani.
Wathesalonike wa kwanza,
Wathesalonike wa kwanza 1:3.
Wala hatuiachi
Wala hatuachi kuikumbuka kazi yenu ya imani.
Endelea.
Na taabu yenu ya upendo.
Endelea.
Na subiri.
Na subira.
Na saburi.
Na saburi.
Na saburi yenu ya tumaini lililo katika Bwana wetu Yesu Kristo.
Iliyo katika Bwana wetu Yesu Kristo. Endelea.
Mbele za.
Umemaliza fungu la 3?
Ngoja nataka nimalize, nitakwambia nikimaliza. Naomba nianze. Wala hatuachi kukumbuka kazi yenu ya imani.
Naam.
Na taabu yenu ya upendo.
Naam.
Na saburi yenu ya tumaini lililo katika Bwana wetu Yesu Kristo.
Naam. Bwana wetu Yesu Kristo.
Mbele za Mungu Baba yetu.
Unaona hiyo maneno? Bwana wetu Yesu Kristo mbele Za Mungu Baba wetu.
za Mungu Baba yetu.
Hiyo ndiyo tumaini ya manabii, ndiyo tumaini la mitume. Hakuna fundisho lingine mbali na hiyo, inatoka kwa yule muovu. Na Biblia utakapoipinga itakusukuma mbali sana. Na hiyo tutajua kule mbele haya maneno mengine. Umemaliza fungu la 9?
Fungu la 9 inasema.
Inasemaje?
Kwa kuwa wao wenyewe wanatangaza habari zetu. Jinsi kulivyo kuingia katika, narudia tena. Kwa kuwa wao wenyewe wanatangaza habari zetu, jinsi ilivyokuwa kuingia kwetu kwenu, na jinsi mlivyomgeukia Mungu.
Jinsi mlivyomgeukia Mungu,
mkaziacha sanamu, ili kumtumikia Mungu aliye hai, wa kweli,
mkaziacha sanamu, Mungu aliye hai wa kweli. Umeona, kumtumikia Mungu aliye hai wa kweli. Na katika Biblia huyo Mungu imemtaja ni Mungu mmoja peke yake katika Israeli. Na hata wewe Waisraeli wenyewe, Yesu alikuwa ametangazwa kule kama mwana wa Mungu. Kama wangekuwa wamesoma maandiko wangekuja kumkataa. Ametajwa kule kule kama Bwana. Tutaenda kuangalia kule mbele tutakapokuwa tunaendelea. Lakini Mungu wa Biblia, Yesu mwenyewe amemtaja kama baba yake. Kuna mafungu mengi tu Yesu mwenyewe amezungumza kama baba yake. Huyo ndiye Mungu wa kweli. Na huyu Mungu wa kweli nimesema nikitaka ni crown na katika statement Roho ananiambia bado hujamaliza. So wacha nifuate vile. Enda Warumi sasa, tunaingia sehemu nyingine ndugu yangu. Katika sehemu hii tunamtaka tumquote Paul. Na hapo jiandae vizuri.
Ndio.
Nataka tumquote Paul. Unajua Paul ana salutation zake katika kila kitabu alichokiandika. Ana salutation. In that salutation anaitangaza imani yake pale pale. So the salutation part of Paul is very very important. Inaeleza about his beliefs, his doctrines, what he taught, what he believed katika barua zake zote. So quickly, unaona, in an overview tutaenda tuangalie hizi vitabu za Paul. Je, Paul katika vitabu za in the salutation part, na nimeandika tu hapa ambako nitaeleza tu, utasoma haraka haraka tuendelee ili tuweze kumaliza katika topic ya leo. Enda Warumi 1:7 haraka haraka.
Warumi
Naanza vitabu zote za Paul nazileta hapa, usikize vizuri. Ndio yule ambaye atakuja aseme nimesema uongo, aje aanze hizi maandiko zote aseme sasa hapa nimedanganya.
Kuna watu wanaitwa madokta, madaktari.
Wao waje sasa.
Madaktari wa viraka.
Yes.
Madaktari wa viraka ni wale wanapiduanisha maandiko.
Yes.
Mguu juu kichwa chini.
Twende hapa. Romans
Inaitwa somersault ya maandiko.
Sawa sawa.
Inasema hivi.
Twende Romans 1:7.
Warumi 1:7.
Inasemaje?
Kwa wote walioko Rumi.
Kwa wote walioko Rumi.
Wapendwao na Mungu.
Wapendwao na Mungu.
Walioitwa kuwa watakatifu.
Walioitwa kuwa watakatifu.
Neema na iwe kwenu.
Neema na iwe kwenu.
Na amani.
Na amani.
Itokayo.
Itokayo.
Kwa Mungu Baba yetu.
Kwa Mungu Baba yetu.
Na kwa Bwana wetu Yesu.
Na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Hiyo ni Romans 1:7.
Warumi 1:7.
Unaelewa vizuri eh?
Kama narudia.
Kama hata wacha huko utapokuwa mbele, wacha time. Ukiangalia vizuri, mbona hapo hakutaja kama Mungu? Wengine wanasema ati nini wasomi wa saa hii. Unaelewa the modern
wanaitwa madaktari wa utatu.
Unajua They have modified the books of God to fit their false doctrine. So wana spend sleepless nights to try to modify things, eh? Tunaelewana vizuri eh? Akisema ati ukitaja the word God refers to Father, Son and the Holy Spirit. Sasa hapa kama Paul alikuwa na imani hiyo, mbona aseme salamu zitokazo kwa Mungu Baba na Bwana wetu Yesu Kristo? Ametaja Mungu ambaye amemuita Baba, alafu amemtaja Bwana Yesu Kristo, na hivyo ndio Biblia inasema.
Kuna mwenye nilimsikia akihubiri kwanza sana. Anasema ukisikia neno Mungu, neno Mungu ni title.
Ni title.
Humo ndani kuna Baba, Humo ndani kuna mwana, humo ndani kuna roho.
Sasa ukimpima na Warumi 1:7 anaingia hapo?
Amefeli.
Anaingia hapo?
Ameanguka.
Hata wewe mwenyewe soma pale nyumbani, hata kama mimi unasema naleta uzushi ama nini, hati nimepotoka. Watu wengine ukianza kusoma ukweli wanasema ati ni shaking. Shaking. Kwa hivyo shaking ni kama mtu sasa unaongea ukweli, wewe you have been shaken out. Kwa hivyo ni ukae hapo uamini uongo. Sasa hii hati hiyo ndio kwenda mbinguni.
Uamini kanuni.
Hati hiyo ndio kwenda mbinguni.
Hakuna.
Hiyo hapana, utakuja kuelewa kwamba shaking hata sio hiyo. Hata inaweza kuwa yule mtu anaongea shaking yeye amekuwa shaken kitambo. Kwa sababu kanisa la Wasabato Mungu amelileta katika siku za mwisho to bring back the true worship. The true worship. Na utakuja kujua kwamba misingi yake ilipoanza ilianza hivyo. Ilianza hivyo. So Warumi 1:7 imesmash hiyo. Enda sasa kitabu cha pili, 1 Corinthians 1:3. Enda 1 Corinthians 1:3.
Wakorintho wa kwanza.
Yes.
Na wale wanasema Paulo anafundisha Mungu wengi.
Hakuna.
Pia nao pia tunawajibu.
Wacha twende vitabu zote tuone haraka haraka. Haraka haraka.
Moja.
1 Corinthians 1:3. Biblia inasemaje?
Neema na iwe kwenu.
Neema na iwe kwenu.
Na amani.
Na amani.
Zitokazo.
Zitokazo.
Kwa Mungu Baba yetu.
Kwa Mungu Baba yetu.
Na kwa Bwana Yesu Kristo.
Na kwa Bwana wetu Yesu Hiyo ni imani ya nani?
Kristo.
Ya Paulo.
Paulo.
Grace be upon you. And peace.
And peace.
From God our Father.
From God our Father.
And from.
And from.
Yani hata kama inasemekana sijui Kiingereza hii nimejua. And from.
And from the Lord Jesus Christ.
the Lord Jesus Christ.
Hiyo ndio imani ya mitume. Hakuna ubishi, hakuna nini. Enda kitabu kingine, enda kitabu haraka haraka. 2 Corinthians 1:2. Hii tunaenda yote, and that is the faith of Paul. That is the faith of John. That is the faith of all the apostles. That is the faith of all the prophets. That is the faith even of the founders of the Seventh-day Adventist Church. And that is the foundation of any person who want to bring a true revival to the world before the second coming of Jesus Christ. Soma 2 Corinthians 1:2.
Subiri nikusomee, nimeona kuna vile imenigusa.
Sawa, soma. Soma ndugu yangu, lakini muda ujue kule, endelea.
Usijali na mambo.
Haya, sawa, endelea.
Inasema hivi, neema na iwe kwenu.
Neema na iwe kwenu Na amani
na amani. zitokazo kwa Mungu Baba yetu.
Zitokazo kwa Mungu Baba yetu.
Na kwa Bwana wetu, na kwa Bwana Yesu Kristo.
Na kwa Bwana Yesu Kristo. Unaona hapo?
Wawili hapo.
Hakuna kitu hapo kinaitwa watu hati mambo ya Trinity hapo. Hakuna. Mungu ni nafsi moja. Unapotaja kuhusu Mungu wa Biblia, huwa ni one singular.
Na.
Unaelewa? Hakuna ati Mungu ni mmoja nafsi tatu. Kama mwingine alienda kueleza ati Mungu ni kama yai, sijui lina shell, sijui kuna uji hapo ndani, sijui kuna nini, vitu kama hizo.
Ati kama hata ni kama crate ya ni kama crate ya soda. Ati soda iko na ati crate ya soda iko na soda 24. Lakini ndani ni crate moja.
Alafu mwingine unaona, mwingine anaambia Mungu ni kama vile ni mwalimu, akija nyumbani ni baba, akienda shule ni mwalimu, lakini yule yule. Unajua hata hawa watu walioanzisha hii kitu inaitwa Trinity, wao wenyewe hawaelewani. Hawa wenyewe hawaelewani. Tutakuja kuona kule mbele. Trinity, in fact tutakuja kujua kwamba is more than one interpretation of the word Trinity.
Kabisa.
Sasa ni ipi katika hizo definitions za Trinity ni ya kweli?
Ukijadili na watu ambao wanaamini utatu, huyu atajadili kivyake, tafsiri yake, ule ana tafsiri nyingine, mwingine tafsiri Ni confusion.
Huyu mwingine ataongea kivyake, Kivyake. Kivyake. Sasa ni ipi iliyo ya kweli katika hizo? Sasa
Alafu kwenye aya zenye umesoma mpaka sasa za Paulo.
Ni za Paulo na bado sijamaliza.
No, kuna kitu kinanisumbua. Sijui wewe usilijibu. Mbona huyu Mungu mwingine watatu yeye hatoi neema na salamu? Mbona yeye ako wapi?
Tutakuja kuyajua. Wewe tulia tu.
Hasalimiani.
Yeye hasalimiani.
Utakuja kujua. Kwa hivyo unakuta kwamba hizi vitu zote sasa hata hiyo Trinity kama sasa hati mtu unapimwa na kitu ambacho hata waanzilishi wenyewe hawaelewani. Unaona hawajui ya kweli ni gani. Wengine wanasema oh, hiyo Trinity ambayo ni mbaya ni ya Catholic, ambayo ni Mungu mmoja na vichwa tatu. Yetu sisi ni watatu walio Mungu kila mmoja kivyake walikuja pamoja.
Kila mtu wako na personality yake.
Sasa hiyo Sasa hiyo tatu ndio mbaya zaidi.
Ndio afadhali ile ya Catholic.
Sasa hiyo ndio polytheism yenyewe sasa. Maana ni ile ni pantheon of gods. They have come together. Ndio hiyo nimeanza kuitangulia.
Ya Wasabato.
Ni mbaya zaidi.
Ambayo wanakataa wao hawana Trinity ya Katoliki. Yao ni mbaya zaidi.
Ndio ni mbaya zaidi. Ndio hiyo sasa utakuja kujua na katika maandiko haingii. Na ndio sababu wacha mtu ati kukasirika. Ni usikize, na kama unataka kwenda mbinguni usikize Biblia vile nasema uende mbinguni. Na utakuja kugundua kwamba katika kanisa la Wasabato misingi yake haikuwa hii ya leo.
Na hiyo nitaiprove hapa. Si kitabu nimewambia 82 pages presentation.
Na zote tunapita.
Na nimeanza tu hapa tu.
Zote tunapita.
Na bado sasa twende kitabu kingine katika Wagalatia haraka haraka. Haraka haraka.
Usijali kusomewa.
Galatians 1:1 to 3. Galatians 1:1 to 3. Utaandika sana Wagalatia 1:1 mpaka 3.
Wagalatia 1. Ndio hiyo. Wekea watu kwa screen na wewe.
Inasemaje? Wagalatia 1:1 mpaka 3.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Paulo mtume, si mtume wa wanadamu, wala kutumwa na mwanadamu, bali na Kristo, bali na Yesu Kristo, na Mungu Baba,
Paulo mtume, si mtume wa wanadamu, wala kutumwa na mwanadamu, bali na Yesu Kristo, na Mungu Baba. Endelea.
aliyemfufua kutoka kwa wafu.
Aliyemfufua kutoka kwa, bado hujamaliza mpaka 3, endelea.
Inasema, na ndugu wote walio pamoja nami, kwa makanisa ya Galatia, neema na iwe kwenu,
Na ndugu wote walioko pamoja nami, kwa makanisa ya Galatia, Unaona salamu za Paulo hizo, sikiza vizuri.
Hizo.
Neema na iwe kwenu na amani itokazo kwa Mungu Baba, na kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
na amani, zitokazo kwa Mungu Baba, na kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Ona, angalia mtiririko wa Paulo. Nakwambia hiyo siku ya mwisho itakuwa kizaazaa, mimi nakwambia. Hawa mitume tunafundisha vitu zingine na sisi na Biblia inasema vitu zingine. Tumeadopt vitu zingine ambazo tunazijua huko mbele. Hiyo ni Galatians. Enda haraka Ephesians 1:2. Ephesians 1:2. Haraka haraka.
Waefeso 1.
Waefeso, alafu ninataka kuna kitu kingine hapa mbele nataka niingie kwa sababu nataka ning'ang'ane nione kama nitamaliza. Nilikuwa nimepanga leo.
Inasema hivi. Atukuzwe Mungu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo,
Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki na baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho, Amen.
aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni, katika ulimwengu wa roho, ndani ya Kristo Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Huo ni uhondo, na Biblia unapoisoma vizuri, unapofungua moyo wako, ni kama maji ya uzima yanatiririka katika roho, na utaelewa kweli. Hapo mtume anazungumzia Mungu na anazungumzia Bwana wetu Yesu Kristo. Enda katika umesoma Ephesians, eh? Enda Philippians. Philippians 1:2. Philippians 1:2 haraka haraka ili tuweze kumaliza Paul na tuingie. Naam.
Inasema neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu, na kwa Bwana Yesu Kristo.
Itokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Kristo. Naam.
Hiyo tumefika Philippians. Enda Colossians 1:2 to 3. Colossians 1:2 to 3.
Wakolosai.
Haraka haraka.
Inasema hivi.
Colossians 1:2 to 3 inasemaje?
Inasema hivi. Inasema kwa ndugu watakatifu waaminifu
Kwa ndugu watakatifu waaminifu katika Kristo walioko Kolosai,
katika Kristo walioko Kolosai, neema iwe kwenu na amani
neema iwe kwenu na amani itokazo kwa Mungu Baba yetu.
zitokazo kwa Mungu Baba yetu
Umemaliza?
Kabisa.
Okay, zitokazo kwa Mungu Baba yetu. Kwa hivyo pater, father, katika Kigiriki father, baba yetu, pater, father, baba yetu, na Bwana wetu Yesu Kristo.
Kristo.
Hiyo ndio ni imani ya nini? Ni imani ya mitume. Ni Colossians, eh?
Hiyo ndio.
First Thessalonians chapter 1 verse 1 and 3. First Thessalonians 1:1 to 3.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Inasema Paulo na Silvano na Timotheo kwa kanisa la Wathesalonike lililo katika Mungu Baba na katika Bwana Yesu Kristo.
Endelea. Iliyokuwa katika Mungu Baba na katika Bwana wetu Yesu Kristo.
Neema na iwe kwenu na amani.
Neema na iwe kwenu na amani.
Tuamshukuru Mungu aya ya pili siku zote kwa ajili, wala hatuachi kuikumbuka kazi yenu ya imani na taabu yenu ya upendo na saburi yenu, tumaini lililo katika Bwana wetu Yesu Kristo mbele za Mungu Baba yetu.
Enda verse 3. Umemaliza verse 3. Bwana wetu Yesu Kristo mbele za Mungu Baba yetu. Umeona hiyo maneno?
Naam.
Yesu anatajwa hapa na Mungu anapotaja anataja Mungu Baba yetu.
Kabisa.
Hiyo ndio imani. Na ukitaja katika nafsi ya Mungu, personality of God is the Father. Tunaelewana vizuri? But who is Jesus?
Kabisa.
That will be now my second presentation. Lakini hapa hakuna kitu cha ati Mungu ni nafsi tatu. Hiyo ni uongo, na katika Biblia hicho kitu hakipo. Utakuja kujua baadaye kilianza wakati gani na kina lengo gani. Hiyo ukienda second, umesoma Second Thessalonians?
Wathesalonike wa kwanza.
Enda wa pili 1 to 2 haraka haraka.
Inasema Paulo na Silvano nimesoma.
Umesoma hapo. Enda First Timothy chapter 2, chapter 1 verse 2.
Timotheo wa kwanza.
Timotheo wa kwanza 1:2. Biblia inasemaje?
Inasema hivi.
Inasemaje?
Inasema kwa Timotheo mwanangu hasa katika imani, neema na iwe kwako na rehema na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Kristo Yesu Bwana wetu.
Neema na iwe kwako zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Kristo Yesu Bwana wetu. Sasa wewe kama unampenda Mungu, kwa nini uanze kukasirika? Na kwa nini sasa wewe uanze kuleta theology ama theory zako? Utake sasa wewe unataka kutwist vile Biblia inasema.
Na mtu akiongea hivyo unasema amekuwa shaken out. Then who is shaken out?
Okay.
Because this is very clear. Biblia inasema God the Father and our Lord Jesus Christ. That is what the Bible teaches. Na utakuja kugundua na nitathibitisha hapa kwamba imani ya kanisa la Wasabato, hiyo ndio msingi ambayo ilianza namna hiyo. Enda Second Timothy, I think umesoma Second Timothy, eh? Enda Titus ili tumalize Titus 1:4 haraka haraka. Then tumalize na Philemon 1:3.
Haya, Tito.
Alafu tuende katika jambo lingine.
Inasema kwa Tito, mwanangu hasa katika imani tuishirikio.
Kwa Tito. Naam.
Neema na iwe kwako na amani zitokazo kwa Mungu Baba
Na neema na iwe kwako na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Kristo Yesu Mwokozi wetu.
na kwa Kristo Yesu Mwokozi wetu.
Enda Philemon 1:3. Philemon 1:3. Biblia inasemaje? Philemon 1:3.
Kitabu cha Philemon Haya, Filemoni 1:1 mpaka 3 ama 3.
1:3. Philemon 1:3.
Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo.
Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu Na kwa Bwana Yesu Kristo. Tunaelewana vizuri? Tumeenda Old Testament, tumeenda New Testament, tumeenda barua zote za Paulo na tumejua imani ya Paulo, na hiyo ndio imani ya Biblia. So during the New Testament era, wakati Yesu akikuja hapa, the God of Israel who led the nation in all the years past is the same God the church was worshiping. Unaona, huyo ndio alikuwa Mungu mmoja kanisa lilikuwa inaabudu. That's why unakuta hakuna controversy katika New Testament ukisoma hapo. Hakuna controversy ya Wayahudi na imani ya Kikristo Kuhusu Mungu.
kuhusu Mungu.
Hakuna. Ukitrace hiyo hakuna.
Hakuna mahali walikaa wakibishana Mungu ni nani.
Kwa nini? Because wale mitume waliamini Mungu yule yule mmoja wa Israeli. Lakini yule Mungu yule yule mmoja wakaamini kwamba amemtuma Yesu Kristo ambaye ni mwanawe, na Wayahudi wamemkataa.
Yaani mchungaji, kanisa la kwanza la awali na Wayahudi hawakuwahi gombana kuhusu Mungu na nafsi ya Mungu.
Na Wayahudi hawakuwahi kugombana Na kama kuna mtu ana hiyo historia atoe.
Hizi ni mabishano zimekuja in the later centuries.
Hawakuwahi kugombana. Yes, kwa sababu ushahidi wa kwanza tunaweza kutoa ni wa Biblia yenyewe. Na ilikuwa imani ile, hata walikuwa kwa hekalu kwanza, ile mara kwanza kwanza. Walikuwa katika hekalu wakimwabudu Mungu kama wale Wayahudi wengine, lakini sasa wakawa wamekuja na imani ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, Wayahudi wakawa wamekataa. Lakini sasa hiyo ndiyo imani ya Biblia ya wakati ule. Kwa hivyo hiyo tumejenga msingi huo ya kwamba Mungu ni Baba katika Biblia. Na nimetoa mafungu hayo yote. Hasa kama mtu atakuja kubisha aseme Mungu mmoja ni Baba, Mwana na Roho, na hata hizo maandiko zote zinatumika, nitakuja kuzitaja hapa, si leo, nitakuja kuzitaja zote zile zinatumika. Na zote we will smash, Biblia itazidismantle, Biblia itazicrash, kwa sababu Biblia haijipingi. Hii ni msingi, na Biblia inaenda mtiririko, ni kama maji inaenda mkondo mmoja, imejengwa na misingi. Msingi huu katika Biblia, Mungu ni mmoja aliye Baba, Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ni mwana wa Mungu wa pekee. Kipindi cha pili nao tunaenda katika second part of this presentation. Who is Jesus then? Maana inaweza kuwa kuna mtu ana swali pale. Sasa wewe umetuambia hayo yote. Sasa Yesu ni nani? Nafikiri hapo ndipo tutamalizia presentation yetu. Katika Yesu kuna vitu hapo kadha wa kadha tutazijadilia. Kwa hivyo nimeweka msingi huo. Kama kuna mtu atavunja hapa, kama ninadanganya atakuja aseme pastor amedanganya, Mungu mmoja si Baba, hizi maandiko zote ametumia ni za urongo. Sasa yeye atoe zake za kweli. Aseme labda Biblia ametumia imepotoka, atoe yake. Maanake mimi sikuongeza, sauti tu imezungumza, Mungu amewekwa hivyo na Bwana wetu Yesu Kristo amewekwa hivyo. What is their relation now? Who is Jesus according to the Bible? Who is Jesus according to the Bible? Tutaanza na First John.
First John.
Tutaanza na First John na nitasema ni kwa nini. Nitasema ni kwa nini tunaanza First John chapter 5 verse 10, usome vizuri pole pole mpaka 13. First John.
Yeye amwaminie mwana wa Mungu,
Yeye amwaminie mwana wa Mungu
anao huo ushuhuda ndani yake.
Anao huo ushuhuda ndani yake.
Asiyemwamini Mungu,
Asiyemwamini Mungu,
asiyemwamini Mungu amemfanya kuwa muongo.
Asiyemwamini amemfanya Mungu kuwa muongo.
Kwa kuwa hakuamini huo ushuhuda ambao Mungu amemshuhudia mwanawe.
Kwa kuwa hakuamini ule ushuhuda ambao Mungu amemshuhudia nani? Mwanawe. Endelea.
Na huu ndio ushuhuda.
Sikiza, na huu ndio ushuhuda sasa.
Ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele.
Ya kwamba Mungu ametupa uzima wa milele.
Na uzima huu umo katika mwanawe.
Na uzima huu uko katika mwana wa nani? Wa Mungu. Endelea.
Yeye aliye naye mwana anao huo uzima.
Yeye aliye na mwana anao huo uzima.
Asiye naye mwana wa Mungu hana huo uzima.
Asiye naye mwana wa Mungu hana huo uzima.
Nimewaandikia ninyi.
Tosha.
Oh, inatosha.
Umetosha, eh? Kwa hivyo sababu kubwa ambayo shetani ametaka kudismantle watu sasa wapinge kwamba Yesu si mwana wa Mungu ni kwa sababu uzima ambao Mungu ametupa kwa katika huyo mwana wa Mungu. Sijui kama unanielewa pale.
Nakuelewa kabisa.
Tunaelewana vizuri, eh?
Kabisa,
Kwa hivyo katika Biblia Yesu ametajwa kuwa mwana wa nani? Wa Mungu, the Son of God. That's why the Father, the Son and the Holy Spirit. Not God the Father, God the Son. Biblia imemtaja kama Son of God. Tutakuja kujua baadaye pale ni kwamba ni kama kuzimu na uzima, na ni kama usiku na mchana, na ni kama east and west, na ni kama north and south, kusema Son of God and God the Son. It is a terminology ambayo imeingizwa pale, watu wanaiona tu ni rahisi. Wengine kana kusema kwani wanasema kwamba kwani kusema, niliwauliza what is the difference between Son of God and God and God the Son, na wengine wanasema it's just the same. It is not the same. It is very very Ni kama mbingu na dunia.
Kama mbingu na dunia.
So Biblia imemtaja kama mwana wa nani? Mwana wa Mungu. Enda Matthew 11 25 to 27. Matthew 11 25 to 27. Biblia inasemaje?
11.
Matthew 11 25 to 27 inasemaje Biblia?
11 25 27.
Yes.
Wakati ule Yesu akajibu akasema, Nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi,
Akasemaje? Nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi,
kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili.
Unaona hii maneno? Sijui kama hiyo inataka unasikia maneno? Kwa kuwa mambo haya umewaficha wenye nini?
Umewaficha wenye hekima na akili.
Unaona hiyo maneno? Kwa hivyo akili ya kibinadamu peke yake bila kumruhusu Mungu hii maneno unaweza huwezi ukajua. Endelea.
Ukawafunulia watoto wachanga.
Ukawafunulia watoto nini? Wachanga. Ehe.
Naam, Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyokupendeza, ilivyopendeza mbele zako.
Endelea mpaka 27.
Akasema, Nimekabidhiwa vyote na Baba yangu.
Akasemaje? Nimekabidhiwa vyote na nani?
Baba yangu.
Na Baba yangu. Endelea.
Wala hakuna amjuaye mwana ila Baba.
Hakuna amjuaye mwana ila Baba.
Wala hakuna amjuaye Baba ila mwana.
Wa hakuna amjuaye Baba ila mwana. Na yoyote apendaye apenda kumfunulia.
ambaye mwana Kumfunulia.
Kwa hivyo hata mambo haya ukitaka kufunuliwa ili uelewe maneno haya, ukimwomba Yesu atakufunulia. Kwa hivyo wamesema hakuna mtu amjuaye Baba ila mwana, na hakuna mtu ajuaye mwana ila nani? Baba. Na Yesu, yoyote ambaye Yesu anapenda kumfanya nini? Yoyote anapenda kumfunulia. Kwa hivyo
Mbona huyu mwingine hajulikani? Huyu watatu vipi?
Wewe mbona una haraka? So wache hiyo maneno. Itafika. Itafika hiyo maneno. Kwa hivyo unakuta hapa kwamba Yesu ni mwana wa nani? Ni mwana wa Mungu. Tunaelewana vizuri? Ni mwana wa Mungu kivipi? Ni mwana wa Mungu kivipi? Umeelewa vizuri? Ni mwana wa Mungu kivipi? Na kwa nini huyu mwana wa Mungu ana qualify? Ana qualify kuwa na nature ya Mungu mpaka Biblia mahali kwingine imemtaja kama Mungu. Imemtaja Mungu kivipi? And what context? Wajua in every scripture, in every text in the Bible, it has a context na it has a reason behind. Umeelewa vizuri, eh? Vitu zingine walikuwa na address issues ambazo zilikuwa zimezuka wakati huo. Especially ukiangalia hizi barua nyingi mitume waliandika, kulikuwa kumezuka makundi ya uongo. So unakuta hapo wanapoandika they are addressing those issues.
Specific issues.
So ili ni mpaka usome ujue hizo issues zilikuwa ni gani. Ndio ni muhimu mtu pia kwenda training. Because watu wengine they will translate out of context. That's why si kwamba tu mtu unakejeli, you have to read, you have to know the background, you have to know the historical part of that text. Ndio sasa upate the correct interpretation. Inaitwa biblical exegesis. Umeelewa vizuri, eh? You put all these things in order, then you get the correct interpretation. So that is what is needed for us not to be misled.
So tunapoangalia sasa Yesu ni mwana wa Mungu, ni mwana wa Mungu kiaje?
Kivipi?
Lakini before hiyo kuna kitu ambacho nataka nikiaddress. Watu wengi sana hata wametaja vitabu vya Ellen White, especially wakisema Ellen White wametumia neno unborrowed life, original, umenelewa, life in himself.
Yes, Desire of Ages. Original, unborrowed, underived.
So ushawahi kusikia Underived? So ushawahi kusikia vitu kama hizo?
Kabisa.
Hizo vitu zote mimi nitapita kwa hizo.
Amina.
Ziko hapa zote, nitapita kwa hizo.
Amina.
Na nitazijibu moja baada ya nyingine. Usifikirie hata hapa hiyo, hata before mtu aulize mimi nitakuwa nimejibu hapo, na nitazima hizo vitu zote kwa uweza wa Mungu, lakini si kwa uweza wangu, wala si kwa kiburi, because I will let the spirit of prophecy reveal itself, na it will smash all those notions ambazo watu wako nazo.
Self-existent
So hichi kipengele ndio nije, kwa nini Yesu ni mwana wa Mungu kiaje? Nataka ni address hiyo issue. Inapatikana katika John 5:26. Hebu nisomee haraka, alafu na John 10:17 and 18. Ni address hiyo kitu, alafu sasa nije katika kwa nini Yesu ni mwana wa Mungu kiaje. Then I address other issues here, na nitakuwa nimemaliza presentation ya siku ya leo.
For us.
Vumilia kidogo, niko karibu kumaliza. Yes, soma John 5 5:26. Huko kwengine.
Huko kwa kizungu.
John 5:20, John 5:26. Biblia inasemaje?
Nasema hivi.
Nasemaje?
5:26.
Nasemaje? Alafu fungua hii John 10:17 and 18. Oh, it's okay, it's okay.
Inasema, maana kama vile Baba
Usikia? Maana kama vile Baba
alivyo na uzima nafsini mwake,
alivyo na uzima nafsini mwake, vivyo hivyo
vivyo hivyo alimpa na mwana
alimpa na mwana
kuwa na uzima nafsini mwake.
Kuwa na uzima nafsini mwake. Unanielewa? Wakati Ellen White akiaddress issue, he was explaining on this verse. Umenelewa? Sasa hapo mtu atasema, unaona Biblia imesema Yesu ana uzima nafsini mwake. Umenelewa? Lakini kile kifungu cha kwamba kwa kuwa Baba, umenelewa? Hebu irudie hiyo. Hapo hawataki mtu ajue.
Maana
Kama vile Baba
alivyo na uzima nafsini mwake, vivyo hivyo alimpa.
naye vivyo hivyo Wewe angalia hiyo maneno sasa. Alimpa. Hapo hawataki mtu uende hapo. Umenelewa vizuri?
Kwa kupewa sasa.
Sasa pale kwamba alimpa. Umenelewa? Ndio hapo nikienda hiyo next, ninaenda kueleza kwa nini Yesu sasa ni mwana wa Mungu kiaje, na kwa nini sasa hapo ndio Mungu amuaddress kama Mungu. Tunaelewana? Amuaddress mwanawe kama Mungu. Hapo ndio tutakuwa tunaenda. Lakini hapa kwamba alimpa, hiyo ni John, si ndio?
John.
Hiyo ni John. Baba alimpa. Hawa watu hawataki hapo, hawataki kuaddress hapo mahali alimpa. Hiyo tu, hiyo neno hiyo alimpa. For he giveth. Unaona? Alimpa mwana kila kitu. Ndio sasa kama vile Mungu alivyo na uzima nafsini mwake, basi mwana pia ana uzima nafsini mwake. Tunaelewana vizuri, eh? Na hiyo ina fulfill kile Paulo alisema katika Colossians 2:9. Hebu tusome pale Colossians 2:9. Colossians 2. Hebu enda John kwanza. Enda John kwanza haraka haraka.
John
Enda then tumalize na Colossians 2:9, then nieleze hiyo kwa nini Kwa nini Yesu ni mwana wa Mungu kiaje.
John 10:17.
Hapo ndipo John 10:17 and 18.
Ndiposa Baba
Ndiposa Baba
anipenda kwa sababu nautoa uhai wangu
anipenda kwa sababu nautoa uhai wangu Ili niutoe twae tena.
ili niutoe tena. Hakuna mtu aniondoleaye.
Hakuna mtu aniondoleaye.
Bali mimi nautoa mwenyewe.
Bali mimi nautoa mwenyewe.
Nami ninao uwezo wa kutoa.
Nami na uwezo wa kutoa.
Ninao na uwezo wa kutoa tena.
Na uwezo wa kutoa tena.
Agizo hilo.
Sikiza, agizo hili.
Agizo hilo.
Agizo hilo
nililipokea.
Nililipokea
kwa Baba yangu.
Nasikia hiyo maneno. Biblia bwana ni kitabu kizuri tu cha Mungu ambacho ukisoma kinakupa furaha.
Vile kiko. Unafurahia.
Hakina argument. Lakini unajua ukileta vitu zingine za kigeni ndio zinaleta hizi arguments zote. Agizo hilo nililipokea kwa Baba. Tunaelewana vizuri? Sasa mtu ataanza kusema, oh, unaona sasa wanakataa kwamba sasa Mungu is the divinity of Jesus Christ. Who told you kwamba the divinity of Jesus Christ is to put him as Another God?
Another God.
Sasa unaleta kwamba ati God the Son. Hiyo ni polytheism, kama vile ni the definition of that polytheism, the pantheon of God, they have come together.
That is polytheism in another way. It is heathenism.
Mimi nafikiri kwa sababu wewe ni mwanatheolojia na umesoma theolojia, mimi nadhani muda umefika wanatheolojia waje sasa watuambie haya maneno ni hivyo yalivyo, ama unapinda.
Ehe, Ama mimi napinda. Maana si yako wazi tu katika Kiingereza na iko wazi kabisa ukisoma katika Wasome hata hiyo Kiebrania na Kigiriki.
Isoma hata kwa Kiebrania.
Kuna point umetoa nzuri hapo.
Unaona? Alafu kitu kingine, unaona kitu kingine, wacha niwaambie kitu kimoja. Wajua vile tutavyoongea hapa pia Roho wa Mungu pia anatupa maneno ambayo hata hatujaweka hapa. Unajua hata injili ya Yesu ilipokuja pale ile mara ya kwanza, wakati wa Yesu amezaliwa, si ndio? Kulikuwa kuna wale wachungaji, si ndio?
Naam.
Na malaika wakaja wakatangaza good news. Unasikia, tumekuja leo na habari njema. Tunaelewana vizuri? Ambayo habari njema ni glad tidings. Tunaelewana vizuri, ambayo ni good news, ambayo ni gospel in another way. Unaona, ilienda kwa wachungaji wa kondoo ambao walikuwa hata hawajaenda shule and they understood the gospel. That's why wakaenda kumuona nani? So the gospel understanding is not beyond the ordinary person. Ukiona dini inafichwa katika wanavyuoni peke yao, wavae kanzu ndefu na kuja na terminology ya kutafsiri na yaaminiwe hayo maneno yao, ujue hapo watu wanadanganya.
Wamezamwa.
Kwa sababu hata Katoliki ilikuwa hivyo. Walichukua Biblia wakaificha huko, wakaandika Kiebrania na Kigiriki wakaificha. Martin Luther alipokuwa kule shule ametumwa na babake kuwa lawyer, alikuwa ameenda kusomea uloya by the way. Alipofika kule sasa akaanza kuwa na conviction, ataka kujitambua yeye ni nani. That's why sasa akaenda kupata kitabu cheusi kimeachwa huko ambacho kinaitwa Biblia. Tunaelewana vizuri? Ndio wakataka kuitafsiri to the ordinary person. So the faith of the Bible is just ordinary, ya kwamba it is easy to understand. Ukiona inaitwa na terminologies sijui ni nini, mpaka mtu aanze unakuta hapo kuna shida. Kuna shida.
Wanasema the ordinary man cannot understand the language
Kuna shida. Ujue sasa hiyo na Romanism is the same.
It's the same.
Mithra, unajua the Mithraism, that religion mystery ambayo ilikuwa ni wao ndo wanakuja kuireveal dark inside there, wanakuja kureveal wale walimu. It is the Mithra today, ya kwamba sasa watu hawawezi kuelewa Biblia wao wenyewe. That is a wrong notion. That's why I just use English and I just use the other, but nimeenda the background of it. So mtu kama atakuja asome kwa hizo lugha naeleza aje aseme ilikuwa nadanganya, he is free to come na kuvunja hizi hoja. But that is what umesoma hiyo. Kwa hivyo agizo hili nasema alipata haya nao. Sasa Yesu ni mwana wa Mungu kiaje? Kiaje? Sasa nataka tuende hicho katika hicho kipengele sasa. Hebu tuende katika Yohana. Soma Yohana 8:8 41 na 42. Sawa?
Yohana 8:41 na 42.
Ninaelezea sasa hapo.
Ninyi mtazitenda kazi za baba yenu.
The divinity of Jesus Christ. Nyinyi mnazitenda kazi za baba yenu.
Ndipo walipomwambia, Sisi hatujazaliwa kwa zinaa.
Ndipo akamwambiaje? Sisi hatujazaliwa na nini?
Kwa zinaa.
Kwa zinaa. Hapo walikuwa wanajadiliana na Yesu, walikuwa wamegombana sana. Hata ukifika katika 44 anasema nini ya baba yenu Ibilisi, si ndio? So ilikuwa ni connection wa, yani Yesu anazungumzia sasa, anaambia nyinyi wana wa zinaa. Wayahudi nao wanasemaje? Endelea pale.
Sisi tunaye baba mmoja, yani Mungu.
Si unasikia hapo? Wanasema sisi tuna baba mmoja aliye nani?
Mungu.
Aliye Mungu. Tunaelewana vizuri eh?
Ndio.
Yaani kwamba wamezaliwa na nani? Na Mungu.
Mungu.
Lakini Mungu hazai kama binadamu vile ambavyo anazaa. So sifikiri nikisema Mungu amezaa kwa vile kwamba amezaa kama vile wengine ukisema Mungu amezaa wanafikiria hata na mke ndo amezaa kama vile Waislamu.
Hapana, hapana.
Na wengine nao pia Waislamu wengine wametokea wanasema ukisema Mungu amezaa basi ni kama ana mke. Wengine wametokea wakitumia Biblia, hata Waislamu sasa wanasaidiwa na hawa wengine ambao sitawataja kwa sasa ni akina nani. Lakini endelea verse 42.
Yesu akawaambia, Kama Mungu angekuwa baba yenu,
Akawaambiaje? Kama Mungu angekuwa baba yenu, mungenipenda mimi,
mungenipenda mimi, kwa maana nalitoka kwa Mungu,
kwa sababu nalitoka kwa Mungu, nami nimekuja.
nami nimekuja, Wala si kuja kwa nafsi yangu.
Unanielewa vizuri? Nami nilitoka, I proceeded forth.
Naam.
Tunaelewa? I came out of.
God.
Unapoangalia hata neno la Kigreek ekomai. Unasikia? Unapolitafsiri neno ekomai, I proceeded forth. Unapoangalia hata wale wazee, unapoangalia vizuri, hata wale wazee waanzilishi wa kanisa la Wasabato, unapoangalia wanapo argue kuhusu the divinity of Jesus Christ, wametumia sana hiyo John 8:42 ambayo huko baadaye nitaitumia pia mimi ninapoeleza. Unaelewana vizuri? Ekomai.
The one who came out of Tunaelewana vizuri?
God.
Ametokana na Mungu. I came forth, alitokana na Mungu. Alisema nilitoka kwa Mungu nami nimekuja kwenu. Tunaelewana vizuri, eh?
Naam.
Sio kwamba sasa hata ametokana tu mbinguni alafu akakuja hapa, alikuwa somewhere, lakini alitokana na Mungu. Kisha alipotokana na Mungu kama mwanawe akamtuma duniani sasa kama mwanadamu ambayo ni divinity and humanity combined.
Combined.
Sasa amekuja hapa duniani. Kwa hivyo Yesu Kristo mwenyewe anaeleza kwamba I came forth. Unapoangalia hata vizuri, ukienda katika John 6:20, I think 27 and 28.
27.
Hebu soma hiyo. John 20, 20, John 6:27 and 28.
John 6.
John 6, John 6 27 and 28, inasemaje?
John 6 27 28.
Inasemaje?
Mukisitendee kazi chakula chenye kuharibika,
Na msitendee kazi chakula chenye kuharibika,
bali chakula kidumucho hata uzima wa milele,
bali chakula kidumucho hata uzima wa milele,
ambacho mwana wa Adamu
ambacho mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu huyo
atawapa, kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yani Mungu.
na Baba, Yani Mungu. Ni six, Ni 16, ni 16, sorry.
16.
Ni 16, 16 27 28. Pole pole. Poleni kidogo. 16 27 and 28.
Kwa maana Baba mwenyewe, awapenda, kwa kuwa ninyi mumenipenda mimi, na kusadiki ya kwamba, mimi nalitoka kwa Baba, nalitoka kwa Baba,
kwa maana Baba mwenyewe awapenda, kwa kuwa mmenipenda mimi, na kwa kusadiki ya kwamba mimi nalitoka kwa Baba, nalitoka kwa Baba,
nami nimekuja hapa ulimwenguni.
Unaona, I came forth out of. Naelewa vizuri, eh?
Yes,
I came forth out. Unaona, nalitokana kwa Mungu nami sasa nimekuja hapa. Tunaelewana vizuri?
Naelewana.
Sasa ukiangalia ndio sababu Biblia inatumia the neno is the only begotten, monogenes. Unaona, eh? Yaani wa pekee, one of his kind, hakuna mwingine.
Monogenes.
Monogenes. Umeona? Tunaelewana vizuri, eh? Yaani he is the one of his kind, hakuna mwingine. He is the only begotten. Inatumia neno begotten. Tunaelewana vizuri, eh? He came forth, yani alitokana na Mungu. Hiyo kutokana na Mungu ndio Biblia inatumia kama kuzaa ama begotten. Tunaelewana vizuri? Monogenes, begotten, unapoizungumzia. Na unapoangalia katika Proverbs 8:22 kuna maneno pale yanatumika kama he possessed me, I was set up.
Set up.
Tunaelewana vizuri, eh? Unapoangalia katika maneno haya, unapoangalia katika maneno hasa katika neno possessed, I was possessed.
The Lord possessed me in the beginning of
But the Lord possessed me. Kana in Hebrew. Na the Lord possessed me. Unapoangalia meaning yake is, unapoangalia vizuri kwamba it is to be established. Unaona? It is to be fashioned. Naelewana vizuri? Appointed. Tunaelewana vizuri? Possessed me. Ndio unakuta wanatumia hiyo neno begotten. Unapoenda katika Colossians utasema kwamba ni mzaliwa wa kwanza. Unaona hizo vitu, terminology zote hizo. Sio kwamba Yesu Kristo hati wanasema kwamba ati sasa ni Mungu wa kivyake, kwa sababu tukisema is begotten of God ni kwamba sasa tumeona kwamba ana mwanzo. Umeelewa vizuri, eh? That's why sasa the word begotten linaanza kutafsiriwa kivingine. Ilipokuja hii dhana mpya, wakaanza kueleza kwamba hii begottenhood ina uniqueness, wanaitumia wanasema kwamba it is used metaphorically. Unaelewa? And it is a new terminology ambayo imekuja juzi tu. Nitaangalia katika historia wa Sabato, wale wazee walioanzisha imani ya kanisa, hiyo word metaphorically hakuna huko, lakini imekuja juzi kwa sababu kuna new theology zimetoka nje, ili sasa kuzifit, ili wasikanganyike. Ndio inabidi sasa wajua one era leads to another, then to another, then to another, then to a broader confusion. Ndio unakuta hizo maneno. So unakuta the word possessed, na ukiangalia vizuri katika Proverbs 8:22 na 23, the word possessed and set up, ukiziangalia vizuri the usage of those terms zinamaanisha hivyo. Tunaelewana vizuri, eh? Ukiangalia hiyo neno I was set up, ukiangalia vizuri kwamba I was acquired. Unapoangalia vizuri ndio Paul anazungumzia by birth. Umeona, eh? Unaelewa vizuri Colossians 1 16. Sasa katika hii begotten of God ni kwamba alizaliwa ama alitokana na Mungu.
Alitoka ndani ya.
Alitoka ndani ya. Tunaelewana vizuri, eh? Ndio hiyo wakikubali hapo Trinity imekufa, ndio wakatumia neno metaphorically out of nowhere. Haina uthibitisho wowote. Kwa nini metaphorically hapo? Kwa sababu Biblia inasema Yesu ni mwana wa Mungu, alitokana na Baba. He was possessed, he was begotten. Unapoangalia, hebu soma Colossians 1:16. Soma Colossians 1:16. Soma Colossians 1:16. Then soma Colossians 1:16. Tuone Biblia vile inasema.
Wakolosai 1:16.
16 inasemaje?
Inasema kwa kuwa katika yeye vitu vyote vimeumbwa, ama tuanzie 15.
Anzia 15.
Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana.
Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana,
mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
Unaona, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Unaelewa vizuri, eh?
Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa.
Kwa kuwa vitu vyote katika yeye vitu vyote vilifanya nini?
Viliumbwa.
Viliumbwa.
Vilivyo mbinguni na
vilivyo mbinguni. Tosha, tosha vizuri, tosha kabisa. Sasa unapoangalia hapa Biblia inavyomueleza Yesu ni Bwana kiaje? Inamueleza ni Bwana kwa sababu ya kwamba Mwenyezi Mungu, hata sisi wote ni viumbe wake. Mungu ana viumbe tu wengi, na sisi pia ni watoto wa Mungu, na malaika pia ni watoto wa Mungu. Viumbe wote ambao Mungu amewaumba kwa mfano ni watoto wa Mungu. Lakini Yesu Kristo ni mtoto wa Mungu pekee. Ni mtoto wa Mungu pekee kinamna gani? Ndio Biblia inasema Yesu mwenyewe ukisoma katika Proverbs, yeye anajieleza pale, maana Yesu ni wisdom. Katika Proverbs inaelezea kuhusu wisdom, and Jesus is the wisdom of God.
Proverbs 8, Proverbs 8.
Yes, Jesus is the wisdom of God and the power of God. Kwa hivyo ni Yesu Kristo anazungumza pale. Unaposoma vizuri katika Old Testament, Yesu pia ako pale. Sasa nasema he possessed me was set up. Ni kwamba I came forth out of God. Na kusema hivyo haimaanishi ya kwamba Yesu sasa tumesema kwamba Yesu ana mwanzo. For example, I want to borrow some words from one person here ili ninapoeleza kuhusu neno hili nataka ni borrow from EJ Waggoner na nimequote hapa na nitaeleza zaidi huko mbele, lakini nataka tu ili ninapoeleza hili neno nataka tu nisome hayo maneno yake kidogo tu hapa ili niweze kueleza kuhusu jambo hili. Waggoner kuhusu ile he possessed me. Sikiza vizuri Waggoner vile anazungumzia katika anapozungumzia kuhusu katika uungu, katika kitabu cha Christ and His Righteousness, katika How Shall We Consider Christ. Unapoangalia hiyo topic, kuna mahali anazungumzia Waggoner anapozungumzia kuhusu John 1:1 anasema the word was in the beginning. Alafu anaeleza anasema the mind of man cannot grasp the ages that spanned in this phrase. It cannot, the mind of man cannot grasp this space of time. Anasema it is not given to men. Anaelewa vizuri, eh? It is not given to men to know when and how the Son was begotten.
When and how.
Unanielewa vizuri? It was not given to men to know how and when the Son was begotten. Endelea kusema, but we know that he was divine word, that simply before he came to this earth to die, but even before the world was created. Naelewa vizuri, eh? We know that Christ proceeded forth. Anatumia maneno ambayo nazungumzia hapa. Christ proceeded forth. Echo mine. Nasikia?
Kuna ingine
Ngoja nimalize kwanza. Christ proceeded forth and came from God, but it was far back in the ages of eternity, as to be far beyond the grasp of the mind of man. Of man.
Amina.
Umeelewa? EJ Waggoner.
Ni hiyo hiyo tu ilikuwa nasema Kiswahili. Kulikuwa na wakati ambapo Kristo alitoka katika Mungu, kutoka katika kifua cha Baba. Lakini wakati huo ulikuwa mbali sana huko nyuma, katika siku za milele, kiasi kwamba kwa ufahamu wenye ukomo kivitendo ni bila mwanzo. Kwa hivyo mwanadamu hawezi kusema Yesu ana mwanzo wake hapa, na mwanadamu hajapewa uwezo huo, Lakini ukweli ni kwamba Yesu alitoka ndani ya Mungu.
wala hakupewa hiyo uwezo, wala hatujapewa.
Lakini muda huo ni katika siku za milele.
Katika siku za milele.
Natosha.
Tunaelewana vizuri, eh?
Kabisa.
Alafu tena katika jambo hili ninapolizungumzia zaidi, for example, wewe nikuulize kwa mfano ama niwaulize, Niwaulize ndugu zangu mfano, niwaulize mfano. Nani hapa katika nyinyi anajua mwanzo wa Mungu? Mtu akuulize wewe. Mwanzo wa Mungu unajua? Mungu alitoka wapi unajua? Njia zake zilipoanza unazijua? Hakuna mtu ajuaye. Hivyo hivyo pia vile alivyo beget the Son, hatuwezi tukaelewa, lakini tunaamini kile maandiko yamefanya nini? Imesema he came forth from the Father.
Nimesema
How he came forth, it was not given us to hata tuanze kueleza sasa
Sure.
hapana.
ya kwamba Mungu alifanya hivi. Mwanzo hata mwili wa Mungu tunaambiwa kwamba Mungu ana mwili wa kiroho, lakini hatujaona bado. Unaona, hatuwezi jua how he was begotten, but the Bible says he was begotten. Na how was he begotten? Unakuta kwamba hata Waggoner ana explain na Biblia inasema ama historia na historia itajieleza huko mbele tutakapo yes.
So the sonship of Christ, the begottenness of Christ stands as a key issue in the 1888 message.
Yes. Yes. Yes, na nitakuja kuitoa.
Asante. Barikiwa sana.
Na nitakuja kuitoa. Nitakuja kuitoa huko mbele wakati, na nitaona sasa wale ambao wanapenda 1888 sijui kama wataenda kuikataa, kwa sababu ukiingiza Trinity hapo 1888 pia haumo. Itabidi uikatae kwanza. Because you cannot preach 1888 while believing in Trinity. Because wao wenyewe waliohubiri 1888 they were not Trinitarians. They were not at all. Hawakuwa watu watatu.
Sure.
Na hapa anaeleza Christ was begotten from everlasting. Kama unajua mwanzo wa Mungu, then huko ndiko Yesu alikuwa begotten huko. Sasa wewe kama utakuja utuambie Mungu alianza, njoo utakuja utuambie pia alikuwa begotten aje? Kwa sababu viumbe wakiumbwa, he was already begotten from eternity huko ambako hatukupewa huo uwezo, kwa sababu hatuwezi tukaeleza zaidi.
Tunajua tu alizaliwa
Na tukienda tukichokoza chokoza hati Mungu ni nani, sasa huko tutaanza kukufuru, kwa sababu Mungu hakutupa huo uwezo wa kueleza. Kwa hiyo but Jesus was begotten, na maandiko yote yamezungumzia na tumesoma hapo he was begotten. So tunaposema kwamba he was begotten, hatujasema hata sasa Yesu kwamba hana uzima ndani yake. Viumbe ndo hawana uzima ndani yao. Malaika walifanya kuumbwa, wamepewa uzima. Tunaelewana vizuri?
kabisa kabisa.
Tuko pamoja pale? Malaika walipewa uzima ndani yao, ndio unakuta kwamba hawana uzima kwa wao wenyewe. But Biblia imesema katika Yohana 5, kwa sababu yeye 26, tunaelewana vizuri.
26.
He is begotten, that's why he has the fullness, tunaelewa vizuri, of God in him. He has the fullness of the Godhead. Tunaelewana vizuri eh?
Na pengine ungeelezea hapo huo uzima pia ungeuelezea Baba alimpa.
Hebu tusome katika Colossians yes.
Ulikuwa ni upi?
Hebu tusome katika Colossians 10, Colossians 2:10. Tusome pale. Tusome pale.
Wakolosai
Wakolosai.
2 mstari wa 10.
Inasemaje?
2:10 Wakolosai, na ninyi mmetumika, na ninyi mmetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka.
Katika yeye aliye kichwa
Na ninyi mmetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka. Katika yeye mmetahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono.
Uungu wote
19. Ama ni 9?
is it 9?
Nimesoma 9 sasa tusome 19.
Sema 19.
Ni 1, 1 9.
Okay, hebu soma hiyo Colossians.
19. 19.
Is it Colossians?
Kwa sababu hiyo Wakolosai,
19.
Utimilifu wote wa Mungu, the Godhead.
kwa kuwa katika yeye 1:19.
19.
Hebu soma.
Kwa kuwa katika yeye ilimpendeza utimilifu wote ukae.
Utimilifu wote ufanye nini?
Ukae.
Ukae. Uungu wote ukae. Kwa sababu gani? Is the big
Alafu Wakolosai 2:9.
Nini hiyo ndio nilikuwa natafuta, Wakolosai 2:9.
Maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu
Katika yeye utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili.
kwa jinsi ya kimwili.
Ukienda katika ndio hapo inatumia Godhead. Sasa Godhead ni uungu. Sasa watu wengine wanasema Godhead is Trinity.
Ni Trinity, uongo kabisa.
Lakini ukisoma katika Biblia the usage of the word Godhead sio Trinity. Tunaelewana vizuri? Ni uungu ambao uungu huu umetimilika wote ndani ya nini? Ndani ya Kristo. Ndio unakuta kwamba Biblia inataja kwamba ana uzima ndani yake, ana uwezo wa kutoa uzima na ana uwezo wa kuutoa na kuutoa tena. Hizo terminology zote Yesu zinafaa kwake kwa sababu yeye ni mwana wa nani? Ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo mwana wa Mungu ana utimilifu wa Mungu kabisa kabisa ndani yake. Ndio unakuta kwamba ana uzima na anapeana uzima. Tunaelewana vizuri eh?
Uzima unatoka kwa Baba through the Son then to us. Tunaelewana vizuri, eh?
He took to give.
To give to us. Anapokea ili apeane. Ndio unakuta kwamba he is the agency ambayo Baba alitumia kuumba. Ndio unakuta kwamba hapo mwanzo kulikuwa na neno, neno lilikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, na pasipo huyo hakuna chochote kilichofanyika. Kwa hivyo Mungu aliumba, lakini kupitia kwa Yesu Kristo. Kwa nini alitumia kupitia kwa Yesu Kristo? Kwa sababu ni mwanawe, ana uungu ndani yake, alitokana na yeye. Na alivyoanza Mungu huko ndivyo Yesu alivyoanza huko, na hatuwezi kujua huko alivyotokana na Baba, lakini Biblia imetuambia kwamba ametokana na Baba. Yesu si Mungu kama vile watu wanaelezea kwamba sasa ni Mungu kivyake alikuja, Baba ni Mungu kivyake alikuja, Roho ni Mungu kivyake alikuja, wakaelewana ati wa play role. Hiyo ukisema hivyo, you are gonna believe in polytheism. You are a heathen in fact. Hiyo imani kama hiyo katika Biblia unaabudu masanamu ambayo ni miungu.
Kabisa.
Ambayo ni miungu. Na ukienda katika hebu tuende katika Waebrania 1, Waebrania 1, Waebrania 1:1, tusome mpaka 9 pale kidogo kidogo, vipengele vipengele, alafu haraka in briefly tuingie katika kipengele kingine, hapo ndio tutakuwa namalizia. Yes. Hebu tuende hapo.
Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii,
Mungu alisema na baba zetu katika manabii,
kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi,
kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi.
mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana,
Mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana,
aliyemweka kuwa mrithi wa yote,
aliyemweka katika mrithi wa yote,
tena kwa yeye aliufanya ulimwengu,
tena kwa yeye aliufanya ulimwengu,
yeye kwa kuwa ni mung'ao wa utukufu wake.
kwa kuwa yeye ni mng'ao wa nafsi yake. Endelea, enda verse 4 kwa sababu ya time. Enda verse 4. Enda verse 4.
Verse 4.
Enda verse 4. Enda verse 4.
Verse 4 inasema amefanyika bora kupita malaika
Alifanyika bora kupita nini? Malaika.
kwa kadiri jina alilorithi,
Kwa kadri ya jina alilofanya nini?
alilorithi
Alilolirithi, yani inheritance.
lilivyo tukufu kuliko lao.
Amerithi jina lililo bora kuliko nini? Kuliko la malaika. Ni jina gani ile ambalo alirithi? Endelea.
Niende 9.
Enda, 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 soma tu kidogo kidogo.
8.
Enda 8.
8. Lakini kwa habari za mwana asema,
Hapo malaika aliwaambia kwa habari za malaika na wafanya kuwa miali ya, kama miali ya moto, kama upepo. Lakini kwa habari za mwana anasemaje?
kiti chako cha enzi Mungu
Ona, kiti chako cha enzi Mungu. God is addressing the Son as God. Tunaelewana vizuri?
Sure.
Sasa watu wakichanganya hapa wanasema Yesu sasa ni Mungu Mwana.
Mwana.
Kivyake.
Lakini Biblia ina context. Tunaelewana vizuri? Inapomtaja kama Mungu hapa, inamtaja in the nature, not in the personality.
Yeah, sure.
Naelewa vizuri? Na ukisoma hata katika roho ya nabii, kwa wale ambao wa roho ya nabii wanajua nini, wajua naongea na ulimwengu, wengine hata hawajui roho ya nabii ni nini. Lakini ukisoma hata katika roho ya nabii inasema the Lord Jesus Christ is not God in personality but in what?
Is Jesus is not God.
Is not God in personality, is not God
Is God in infinity.
is not God in personality but in infinity. Tunaelewana vizuri, eh?
Jesus Christ the Son of God is truly God in infinity,
Of the Son of God is not God in infinity
But
but not in personality,
but not in personality. Tunaelewana vizuri, eh? But not God in infinity but not in personality. Unaona hii itaoana na Hebrew. Hii ina prove hiyo, hata mimi ndio ilinifanya nipende Ellen White zaidi kwamba is a true prophet, prophetess of God, is a true messenger of God, kwa sababu anashikana na Biblia kabisa, hakuna mahali inapingana. Sasa unapoangalia hii hapa is God in, not in personality, lakini in his nature.
but in nature.
Tunaelewana vizuri, eh?
kabisa.
Inaeleza kuhusu nature.
Asi.
Hii katika Hebrew inazungumza the nature of Jesus Christ is the nature of the Father. The nature of the Father is the nature of the Son. Tunasema walioniona mimi wamemwona Baba. Wengine but God in person is the Father of Jesus Christ.
But God in person is the Father of Jesus.
Amina.
Tunaelewana vizuri, eh?
Amina.
Biblia haijipingi. Endelea kusoma ndugu yangu, endelea kusoma. Na nitaprove tu hapo mbele. I will prove it hapo mbele.
Inasema umependa haki, umechukia maasi.
Unaona, umependa haki, umefanya nini?
Umechukia maasi.
Umechukia maasi.
Kwa hiyo Mungu,
Sikiza sasa hapa vizuri msikize. Kwa hiyo Mungu, Mungu wako.
Mungu wako
Unaona vizuri, eh?
na
Sasa Mungu aliye na Mungu wake.
wake.
Tunaelewana vizuri. Sasa hapa inaeleza kwamba kwa nini Mungu aliye na Mungu wake, kwa sababu mwana wa Mungu, Mungu wake ni nani? Ni baba yake. Ukienda katika Yohana 20:17, Naenda kwa baba yangu aliye baba yenu na Mungu wangu aliye Mungu Unaona, sasa nasema God thy God, Mungu Mungu wako amekupaka nini?
wenu.
Amekupaka mafuta. Kwa hivyo Yesu anaelezwa kama Mungu in the nature but not in personality. In personality there is only one God the Father. That is in accordance to the Bible. Lakini hapa mwana wa Mungu sasa anapewa heshima, anapewa utukufu, tunamwabudu, ana uzima ndani yake, ni wa milele. Hatujasema hiyo ni semi sijui Arianism vile ambavyo the modern theologians ili wa distort, ili wa put off ama waonekane kwamba wale watu ambao wanaeleza kuhusu the true position of Jesus Christ wanaanza kusema kwamba baba zetu wa imani wa Sabato zamani walikuwa before waamini hii walikuwa Arians, wengine walikuwa semi Arians. Unaona hizo vitu wanasema wana distort the history of the Seventh Adventist, Unaona?
Ni misitu ya kujificha.
Wanawasingizia ili sasa tuamini ya kwamba tunaposema kwamba Jesus was begotten, sasa hiyo ni kwamba unapinga uungu wa Yesu. Hakuna kitu kama hiyo. Hii begottenness ni kwamba it is uniqueness that happened in the days of eternity and we don't know how God began. Tunaona Mungu alianza na hiyo haikupewa mwanadamu without huko huko nyuma katika milele. Amba kama unajua mwanzo wa Mungu then unaweza kuniambia pia mwanzo wa Yesu, lakini hatukupewa sisi kuweza kueleza hilo jambo, lakini tunajua kwamba Yesu alitokana na Baba, na hivyo ndivyo Biblia inasema. Yesu mwenyewe ametuambia. Sasa wewe kama unapinga, tuambie anayekwambia hivyo upinge ni nani? Wewe ndio utatuambia sasa, kwa sababu wewe utakuja hapa na vitabu vya wanatheolojia, ama tena wale wanatheolojia wa kanisa kabisa halisi, wale wa kwanza hawakuwa wanatafsiri hivyo. Hawa modern theologians ambao wamekuja, maprofesa ambao wamekuja, wametoka kule nje, wamekuja hapa wakataka kupindua imani ya kanisa ya Wasabato ili tusimalize ujumbe wa malaika watatu. Unaona, kanisa lisimalize, wakaleta, alafu sasa wakaleta misingi ya kwamba lazima mtu aende training, waende wakamweke hii misingi, wakija huku waje wapewe washiriki, kanisa ikose nguvu. No.
Watatuma video ya Rand Skit.
Rand Skit, wacha. Hakuna shida.
Ndiye Biblia sasa.
Tutakuja huko mbele. Tutakuja huko mbele. So the begottenness hata Wagon amezungumzia na tutakuja kutaja tena huko mbele pioneers walisemaje kuhusu hiyo. Kwa hivyo unapoenda katika Hebrew imeeleza kabisa hiyo ukweli ya kuhusu Yesu na baba yake. Kwa hivyo Yesu alitokana katika Baba katika milele, na hivyo Biblia ndio inasema. Ukisoma katika Biblia itatuambia hivyo. Kwa hivyo Yesu yeye ni wa milele, Yesu ana uzima ndani yake, tunamwabudu, tunamwamini kwa sababu ni mwana wa Mungu. In fact, ngoja nikwambie kitu kimoja. In fact hata Muhammad ametushinda. Sijui kama unaelewa kwa nini nakwambia hivyo. Muhammad, huyu mtume, wacha kidogo nimtetee Muhammad kidogo. Sio kwamba alihubiri Injili, lakini ukisoma katika Quran 43:81. Yanaelewa? Siku moja nilikuwa katika muhadhara kule mtu hapa zamani sana. Zamani. Hata labda wakati ule mimi sikujui.
Ndio.
Zamani nilikuwa kijana. Mazinge akakuja pale. Lakini mimi nikamwambia Mazinge, wewe umedanganya watu wengi muda mrefu, lakini leo mimi kijana mdogo tu. Akaniambia, wewe kijana mdogo, mimi nimepambana na watu kweli, wewe kijana mdogo wewe utaweza kuniambia nini? Nikamwambia ni sawa. Mimi sasa nikamwambia nataka nikwambie Yesu ni Mungu kivipi? Naelewa vizuri eh? Na nikasimama pale. Mimi nikamtolea Quran 43:81. Muhammad anasema kama Mwenyezi Mungu angalikuwa na mtoto, mimi ningekuwa wa kwanza katika kumwabudu, kwa maana nitakuwa namwabudu mtoto wa Mungu wangu.
wa
Sasa hata Muhammad alielewa kama mtoto wa Mungu ana asili ya Mungu, kwa hivyo anastahili kuabudiwa. Tunaelewana vizuri? Na watu wengine sasa ukisema he was begotten, sasa unamaanisha kwamba Mungu sijui alifanyika nini, alifanyika nini. No, the begottenness hapo inaeleza na inaeleza vizuri kabisa. Ekomai inaeleza proceeded forth, na Yesu alitokana katika Mungu. Sasa sijui kama mtaniruhusu.
Tumeenda muda wa lisali moja na dakika 40. Sasa nadhani ya kwamba watu wengine watakaye kuja nyuma watashindwa kupungua, itakuwa kubwa.
Sawa, basi tuiwache.
Inatakikana tuifupishe, alafu ndio wale wanakokuja waweze kuifuata yote.
Sawa, basi tutaiachia hapo.
Hiyo ni series number 2.
Tutaiachia hapo kwa sasa.
Tutaenda ya tatu kesho.
Japo sawa, hata hizo nitamaliza. Kuna vipengele tu kidogo ambayo nitamaliza kesho.
Utamalizia hapo.
Alafu niingie who is the Holy Spirit.
Basi.
Kesho ndio nitaongea hivyo, who is the Holy Spirit. Alafu sasa nitakuwa nimemaliza the doctrines.
Na lengo kubwa ni ya kwamba sababu Hizi ni mada tumeishi hapa kuzipiga.
Yes.
Yesu ni nani, Roho ni nani, tumezipiga hapa sana.
Yes.
Sasa ile kitu iko ni kwamba lengo lako kubwa ni ya kwamba wewe kwa kupitia doctrine hii kanisa la Waadventista wa Sabato limeasi kwa kumwacha Mungu wa Biblia na kumleta Mungu wa uongo.
Very true. Na nitalithibitisha.
Asante.
Na bado naendelea sasa leo nilikuwa nathibitisha Mungu wa kweli wa Biblia ni nani na uhusiano wake na Yesu.
Ndio. Ndio.
Tunaelewana vizuri eh?
Ndio.
Yesu ni mwanawe
Yesu ni mwanawe na Mungu wa Biblia ni Baba.
na ni Baba.
Yesu ni mwanawe ambaye ni begotten, ambaye Yesu ametoka ndani yake.
Yes. Yes, ambaye ni begotten kabisa, ambaye Yesu,
Yesu ametoka ndani ya Mungu.
yes,
Lakini wakati huo ni wakati wa milele.
uko ambao na wala hata mimi sitaki kujua, kwa sababu sasa nitakuwa namchimba Mungu alianza vipi, na kama utachimba Mungu alianza vipi, utakuwa sasa umekuwa Mungu mwingine.
Hatujafunuliwa, hatujaambiwa ni lini. Asante sana. Asante, asante. Basi sasa hiyo ni siku ambazo sisi hatujaweza kuambiwa. Lakini kile tunaambiwa Mungu ni Baba na Yesu ni mwanawe halisi,
Yes. Yes. Very true. Very true.
Full stop.
si wa kuact.
Si wa kuact.
Ni halisi kabisa, alitoka ndani yake.
Yes, yes.
Lakini leo tunapoingia kwenye fundamental belief za Seventh Day Adventist Church ni ya kwamba kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana, kuna Mungu Roho, ambaye wanasema ni three co-eternal co-equal, ya kwamba Baba na Mwana wako equal, wako na umri moja, wakati Biblia inasema Yesu alizaliwa.
Yes. Yes. He was begotten of the Father.
Kwa hivyo hawezi Yesu akawa wa umri moja na Baba kwa sababu amezaliwa, lakini amezaliwa katika siku za milele.
Yes.
Kwa hivyo naona ya kwamba Roho wa Mungu aliyetuongoza zamani ni Roho yule yule ambaye anakuongoza wewe, ingawa umetoka shuleni.
Okay.
Hatuwezi kusema ya kwamba elimu hii unakuja naye ni ya shule, ni ya hapana, sababu tumeifundisha zaidi na zaidi na zaidi na hatujaenda shule.
Ni ya Biblia.
Lakini wewe vile ambavyo umeenda shule utawa prove wrong watu ambaye wameenda shule ya kwamba wamesoma makosa na kuwafundisha watu makosa. Kwa hivyo sasa hivi Waadventista wa Sabato ni wakubali ya kwamba wana Mungu asiye wa kweli wa Biblia, mpaka wamuondoe huyo Mungu wa kweli uwe wa uongo, wamweke Mungu wa kweli katika sehemu aliyomweka Mungu wa uongo.
Very true. Yes. Yes. Yeah.
Nadhani ya kwamba hiyo ndio point yako kubwa.
Very true. Very true.
Una
Ekomai, unaona, ndio hata nataka niki summarize hivi kwamba hiyo neno ekomai unasikia brought forth.
Aha. Brought forth.
Umeelewa vizuri eh? Katika kanisa hiyo imekuja tu juzi ile tafsiri ya kwamba that word is there metaphorically. Lakini katika originally katika tafsiri ya Biblia na hasa waanzilishi wa kanisa la Sabato hiyo hakuna. Wame revise hivi sasa ili kufit the doctrine of the Trinity. So katika Mungu mmoja nimeprove katika Biblia, si Baba, Mwana na Roho. Biblia ina refer God the Father, then the Son of God. Ndio inaeleza hapa, not God the Son. Because unapoeleza God the Son ni kwamba ni kama Yesu ni Mungu wa kivyake walikuja. Na hiyo inaingia the pantheon of God, ambayo hiyo ndio hiyo ilikuwa ya Sumerian and Egypt before and in Canaan also.
Asante.
So hiyo ndio nitasummarize, lakini kwa sababu ya muda nitaachia pale, na kesho nitaendelea kutoka pale na niweze kuendelea mpaka sasa niweze kufika wakati huu. Kwa hivyo hiyo msingi utaushika vizuri na utaendelea na mimi, then kama mtu atakuwa na maswali ataweza kuuliza baadaye, na Mungu aweze kuwabariki sana.
Asante. Asante watu wa Mungu, asanteni.
Asante.
Nafikiri tumefikia mwisho wa leo, kipindi cha leo. Mchungaji alikuwa amejiintroduce kama mtu ambaye amesoma sana message ya 1888 message.
Yeah.
Na mimi interest yangu kubwa, mtumishi, ni kuona vile ambavyo 1888 message imepinga mambo ya utatu. Na wale ambao watakuwa kwenye utatu kwanza, because that is part of the loud cry message.
Very true.
Mungu hawezi kuwashirikisha kwenye loud cry.
Very true.
Asante watu wa Mungu, nafikiri
You cannot believe in Trinity and preach the 1888.
kabisa.
I'm telling you, because Trinity destroys the personality of God, while 1888 it reveals the personality of God.
Asante. Asanteni, asanteni.
Yeah.
Nafikiri tutapatana kesho jioni, na asanteni kwa kufuatilia.
Waambie saa ngapi, kwa sababu jana watu walikuwa confused. Yeah, wengine nikawaambia saa 1 tumeanza mapema, so you have also to communicate to them. You know the
Semeni.
sasa ni wewe unatakikana.
exact time.
Mimi ukiniambia huko
Mimi. Sijana ndio semeni nini?
ni tusifanye masaa kama ya leo.
Masaa kama ya leo.
4.
Sasa.
Kwanza mzuri.
Tuanze saa 10 kamili.
Sawa. It's okay.
Haya, kesho saa 10 kamili. Saa 10 kamili tutakuwa tumeanza kesho. Asanteni, Bwana awabariki.
Mungu awabariki sana.
Tuombe. Baba wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa sababu umekuwa pamoja nasi kwenye fundisho la leo. Asante kwa sababu umemtumia Mchungaji Chai kwa sababu ya kueleza mengi yaliyotufafanulia. Kila mmoja atakayefuatilia somo aweze kubarikiwa. Tunaishi kipindi cha mwisho na tuita turejee katika misingi ya imani. Hivyo tunakuomba utusaidie, tusiwe miongoni mwa wale watakaoasi, bali wote watakaoshiriki mvua ya masika katika ujumbe wa kweli tuweze kuimaliza kazi. Tuandae tena kwa ajili ya kipindi kingine kesho kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Neema yako itufunike